Hey yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 41.
4-1.
Tuko na the one, Ndamah, we wanna party.
We wanna pa.
Ati, Ndamah, we wanna party.
We wanna pa.
Msanii mwenyewe.
Mnisa mwenyewe.
Niambie bro.
Hey.
Anajitanga MC wa matajiri legit.
Kutesa unatesa hii mtaa.
So unajua mazee ukiwa na God, si unatesa tu bro.
Ehe. Unatesa kutesa.
Kuwa na God
Kabisa.
Unasema siri ni Mungu.
unatesa. Ni God mazee.
Wow. Nimeona juzi umejita MC wa matajiri.
Siri ni God.
MC wa matajiri legit.
Ya, musema nikimaanisha MC wa matajiri legit namaanishaje?
Ehe.
Mtu yeyote ambaye anaweza enda kwa duka buy kitu na doo yake yenye hajadipendia kwa msee, hata kama ni mayai, huyo ni tajiri legit.
Mhm. Kwa msee mwingine. Ehe. Unasema watu wa kuskama hatupati chance.
Kabisa.
Scammers hatu.
Matajiri wa kuwe legit.
Oh. Matajiri.
Kabisa, kabisa.
Mhm.
Manze saa najua tuko na ka session kadogo na yeye. Leo uko na shughuli.
Yeah.
Mashughuli lazima zinafuatana yani.
Mawantu ni mingi. 1 2 1 2.
Ni mingi mingi. Unatupanga tu yani. Na kazi ni kutuambia wacheni ni wapange.
Kazi.
Ndo nasikia siku hizi wamebukiwa hadi Januari. Na tuko already tuko mwezi wa 10 lakini ashabukiwa hadi Januari.
Simtupe siri.
Akina nani?
Si
Wewe.
Bro, sasa niko ngumu mazee.
hata
Niko ngumu bro. Hakuna.
na vinyati tuko
Anaku.
Niko nao bro. Tuna
na design ati tuko miezi ya nasikianga miezi ya imeisha na ba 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 ni kumoto.
zinakwanga za mawira.
Mabaa.
Si ni wira, si hata nyinyi sasa mko wira, si mmeniita hapa mko wira.
Ati sasa ndo ganji na flow.
Oktoba.
Actually nyinyi mko wira.
Eti kuamka.
Zi, we pia we uko wera leo, si unaona?
Yeah, naelewa.
Mhm.
Yeah. But tuko wira sisi wote, sio?
Tuko wera sisi wote.
Yeah.
Tukomboka, tukombokalized asli mbaya sana.
Mbaya. Nashukuru man.
Kijana umejituma man.
Hata nyinyi mazee na chekingi.
Acha.
Mimi ni fan wenyu hatari.
Kwa nini hii mtaa wanasema tu ni Ndamah Ndamah? Ukiingia kila kona Ndamah. Ukiingia kila Ndamah. Wasupa tunaenda kuwakatia wanasema Ndamah. Ndamah.
Unacheki hapo kwa super sasa, unacheki
Kidogo pale tashwishi.
hapo kwa super sasa ni team.
Mhm.
Acha kuna tu wasi wajuangi.
Ehe.
Bro, kwa familia yetu nimezaliwa na mademu wangapi? Watatu. Mimi sinanga bro.
Watatu. Oh.
So mimi nimelelewa na masis.
You're the only boy.
So mimi kubonda maboi kidogo inakuwa ngo.
Ngori.
Kuna vitu yani mimi na mademu si ingiananga sana.
Like mko connected.
Yeah, sijui njoo sinanga bro ama nini.
Wow.
Bali kuna mabrothers wangu wengine.
Ama iko hivyo ndivyo nakuanga connected na wasichana. Sijaijua connection yangu na wasichana.
Huyu anapenda matiti na matako huyu.
Jamaa anaingiza mkono.
Oh, zi wasichana zi tuko pamoja,
Unaona aganononono dhikdhik.
Pamoja.
tuko pamoja.
Okay, check it. Ushi notice hata sasa hii channel yenyu, hii shughuli mnapiga, utapata ukiangalia subscribers wengi, utapata ni madem.
Mhm. Mhm. God damn, ladies there.
Utapata ni madem.
Kweli.
Mase boy kwenda kwa phone a subscribe.
Mhm. Wa
Kazi mingi.
Inakuwa noma sana. So kama kuna boys wame subscribe kwa hii channel yenyu,
labda akaona ehe.
Big up.
mazee hasa ni watu wa maana.
Ni wa Mamorio.
Alafu hao madem wenye wame subscribe, mazee waendelee hivyo hivyo.
Wa unasema
Sasa wale timu yangu yote sasa imwagike hapo hivyo.
Kabisa. Si ndio hiyo?
wa ehe.
Hebu waambie si ni kina nani.
Hey.
Mbogi yako, unajua wewe ndio uko na mbogi.
Like hata mkiniambia
Huyu ako na mbogi, huyu ako na the whole town. Huyu yake si mbogi, yake tukianza kupima niko crowd.
But sasa nyinyi
Crowd.
but ushajua kwa nini mko na mbogi kubwa sana?
Yake
Juu leo nimekama tunapiga shughuli. So definitely mafans wako na mafans wa bro wangu hapa na wangu watakuwa kitu kimoja, waanze kusupport kila msee.
Mafans. Ehe. Wamejua like ehe.
Sasa leo ati kiapeno kuna kitu tunapiga ama bro wangu hapa. Definitely I know what to do. Nikipost tu jeshi ya Ndamah Empire watakam tu. Ona venye unakuja show yangu mnafanya.
Mbaya sana.
We ati unakuwa umetulia kidogo.
Kabisa. Kabisa. Huyu ndio wazimu huyu.
Unicheki birthday yako wewe.
Si,
Birthday yako juzi kwanza pale hivyo moments.
Momento.
mi napenda tu sherehe. Mi nakuanga msee wa sherehe.
Naye huyu ni kijana ni wa sherehe man.
Mi sinanga kitu ingine ya kufanya isipokuwa sherehe.
Okay.
Nikae that's my business.
Nice.
Isipokuwa ni venye pesa inanikata, lakini sherehe it's within.
Sherehe nayo imetupeleka mbali.
Sherehe fit sio?
Sherehe fiti. Alafu najuanga like ukipiga sherehe, najuanga sherehe zako, sitapata tu mamori wangu ati sitapata tu madem na katia mamori najua zi.
Good eh.
Nitapata hadi wasee like watanipea connections to like something I'm working to.
Kabisa.
So unaona mi hupenda kutokea show zako mbaya sana.
Sema tu unachukuanga maguest huko kwa sherehe zako kama mimi.
Hapo ndipo natoanga
Bana jo.
by the way, 70% ama 80 almost to 90% ya guest tumekuwa na wao. Siki tunatoanga kwa show yako.
Ni mbogi yako hata
Mhm.
Unacheki show zangu
kina Sheki Teddy.
Mhm.
napatanga ilikuwa kitu ni sherehe.
Hata nimeshukuru God juu mnajua sherehe yangu mupige kitu yenye niko sure msaki come wata connect na wase wengine. Maybe kuna msana anapiga shughuli ya mboka, kuna mwingine ako shughuli ya mboka, kuna mwingine ana, but through hiyo sherehe come together, ku vibe together inafanya so wanapatana, then mnapata job, mna
Unapata sense. Ehe. Mambo inaanza kujipa
Inakuwa community
exchange numbers.
hapa.
Yeah.
kubwa ya.
Wow.
So si ati msake na sherehe na kwa tu ni kupiga maji na kuvuta zile vitu. Pia kuna connection, kubond bro. Yeah.
Connections and a lot of connections.
Kabisa.
Na believe wase wakiwa maji in a way that wanakuanga a bit free than msi akiwa like akiwa too normal.
Noma.
Akiwa maji kuna design anakuanga a bit rigid.
True.
Kuna kale kakitu ameachilia, kale kakukua a bit nonchalant.
Mnaweza bonga na nakupeanga maadvice mbaya na naweza kupromise the world pia wewe.
Ehe. Hata mnaweza bonga biashara na hiyo nao ni shida.
Hapo na siwezi wapinga. Siwezi wapinga juu mimi sijaipiga, ingekuwa napiganga maji
Bana kwanza
Ehe.
ama kuvuta. But then mimi ndio MC, naweza sema kukunywa na kuvuta. Wasoda na ngati venye mko na mimi kwa stage.
But hype yako inakuanga like natural.
Mimi kukunywa ni kukunywa. I don't drink. I don't smoke.
God damn.
Zizi.
Mnatoa wapi hype?
Bro.
Mi nikijia hype 5 minutes I'm like nishaisha. Kila energy ya kutoka nizaliwe.
Bro, si lazima ukunywe pombe ama uvutile kitu ndio kuna sek.
Ndio upate.
Bro, sijaivuta bangi. Na sijai kunywa pombe.
God damn.
Kama kuna mtu ashana ni kunywa pombe, akomenda hapo. Wapi? Aliniona wapi?
Akuje na evidence, akuje na ka evidence.
mi nitakuwa comment wa kwanza mimi.
No, niko serious. Kama kuna msee ashana nikikunywa pombe ama nikivuta bangi, akomment tu hapo wapi?
Mi nayo nitakuwa kwa comment ya kwanza. Mcultures.
Lakini we labda yako uliona.
Mbona mnacheka bro?
Namwambia labda yake aliona after, unajua labda after umemaliza gig, labda unapiganga like
Oh. Kuna wasee unichukulia vibaya. Mimi nimesema nikipiga show, for example nikitoka hapa kuna place naenda, niko na show moments, ndio? Nitafika moments nitakaa na mabazi wangu wanakunywa. Nitakaa kwa hiyo table.
Utaka kwa
But kama mshi notice kuna Del Monte.
Haikwangi wa super.
Del Monte.
Chesa. Kachesa.
Bro, mafans wangu nimekwambia ni madeno wa boys. Bro, mimi siwezi kana mandume tupu. Haiwezi. So napatanga
Lazima kukuwe na
Hata
kuna ma Black Label, ma
balance.
tutashangaa.
NS, manini ziko hapo, lakini kuna Del Monte inakuanga hapo. Hiyo ndio mupiga bro.
Iko kando.
Hata ulize director wangu Omosh, atakwambia bangi na pombe
Oh, na, so ma tap tap energy pale hivyo kidogo.
tap tap.
Lazima ukuwe na energy.
Sinanga bro.
Anasema damu iko pure.
Hii energy unatoa wapi?
Anasema damu iko pure.
Sasa bro, nani anaweza piga show kwa amevuta na amekunywa?
Ai, mi naweza
Ze.
Lakini unaweza piga show over show.
Mimi kuvuta.
Unajua kuna show lakini unaweza piga vitu zako hapo over show hiyo kitu hadi ikae like irregular.
overshow kabisa kabisa, ikuwe deadly, ikuwe mbaya.
Mimi niko.
Nilisikia kwa interview fulani MC Gogo akisema like allegedly hatumiangi anything akienda on set.
Alafu.
Na venye wase hukuwa na set. Then wewe nimesikia umesema the same thing.
Hai, bangi, pombe, bro.
Ama ni kalaini mnasoma pa.
Hadi kwanza mimi kwa rafiki na msana navuta bangi ni tricky kidogo.
Like
Like nitakupenda, nitakusupport, lakini si kwa mabeshte, kwa bangi. Na baadaye kuna kitu mnafanya fanya hapa. Bwana nikiongelea bangi na pombe mnacheka cheka.
gani hiyo?
Like si radi ni gani bro? Ama msheni na mahali bro sijui nini.
Sasa
Mi personally sijawahi ona, lakini nafikiria after umepiga gig, like tuseme nimeenda place nimepiga gig from saa 4 saa 5 up to saa fulani, na saa nikue it's my personal time. Hiyo time unapiganga we, unapiganga masherehe ama pombe bado Oh, una you are father?
Na kwa na mtoto wangu Dream. Na kwa na mtoto wangu Dream. I'm a father. I am proud to be a father.
God damn.
Mtoto wangu anaitwa Dream.
preach to us who don't want to marry. Preach.
Bro, mbona watu kataa.
Apostle Ndamah in the building in it.
Acha ngombe kitu moja.
Direct from MC to a pastor.
Kuna acha leo niwasaidie vijana. Kuna wasi wana feeling articles uko na mtoi. Ukienda pale nje utaki wase wajue uko na mtoi.
Uko na mtoi?
Ama wewe ni kijana ushaza na dem fulani, unaenda pale nje unaanza kuchoma ni kama utaki hata familia.
Si nataka options. Nafaa kuwa na options.
Bro, mi post boy wangu aitwa Dream. Boys wangu kuna Dimples. Mama yake anaitwa Mo.
By the hata nishaiwapata live mkiwa na yeye hapo.
Mama yake anaitwa Mo. Unasikia? Na ni Muluya Mkamba, bade ni Muluya Mkamba.
Kuna prank fulani unajua, ni Mluya Mkamba. Kuna post fulani niliona IG, not IG, it was on YouTube. Unajua, lazima ukiita guest uende uchorore vizuri, utafute juice mwanze.
Ustoka hapa na pale.
Nikaenda nikapatana na page ya your wife.
Wow.
Hata alikuwa kwa comments. Nikashangaa hizi comments kweli ni za my baby, oh, what?
Ala, zimekaa fiti fiti.
Wacha niingie kwa hii. Nikaingia nikapata kumbe yako na channel pia. Jamaa ashafanyiwa prank ya pregnancy.
Hata
Huo ni Brian huo ni Brian amewatuma huko, si ndio?
Basi je, unacheki huyu jamaa ni toxic.
ni assignment tumefanya vizuri. Assignment well done.
Mnafaa mwende muangalie hiyo channel ya wife yake.
We, hiyo nini nilishtukanga. You know why? Bro, ilifika time nimezaa mtoi. Hebu nipe story ya Dream kidogo hapo, but life pia ni ngori. Nilizanga Dream Kama sina do, nikaambianga madhake mtoi wangu Dream, kusema tu kweli, mimi sina do, niko na 10K mbele nyuma. Akaniambia usiworry, nitapush.
Hey, 10K huna ganji.
10K sikuwa na kitu yote.
Hey, 10K nayo uko na pesa.
10K kwa kuzaa.
Hey.
Oh, sikuwa najua kama
Si pesa kwa kuzaa.
By the way, turn into a favor by the
itakuwa ni CS ama atapush. But ushasikia demo amekwambia je, I will push. Jua una kitu.
God damn it. You know
Maze
Kama hawa wako wapi?
what?
Tunatoa
alipush.
For you, I'm a
wapi wasichana kama hawa?
Alipush.
push, man.
Alipush.
Yeah.
I'm a push.
Alipush.
For you. Anasaka wa siku hizi hawezi taka kusikia hivyo.
Alipush. Akina nani?
Ah, Gen Z, Gen Z
Huyu anataka kufence madem.
But ukiona dem hataki kupush ni because ameona u boys hata nikimzalia hatafanya kitu.
111. Ehe.
Dem anakupenda na anakuaminia bro, ataeka mimba.
Hii.
Dem anaweza kupenda by the way pia ashike ball yako, but before azae aone vile una behave. Juu kuna maboys wopenda dem, the moment dem ameget ball anaanza kumwonyesha sasa ile real character zake venye amekwanga.
Unacheki. Wise words. Wise words.
Na usikii na wengi wako hivyo like ikifika hapo
Na madem nao sitakudanganya, wanatoa.
Wise words, eh?
Wanatoa.
hey, I thought abortion is
Alafu pia nyinyi maboys,
You know
a crime.
we pia nyinyi wawili hapa.
you should get advice, man.
Pia nyinyi mkidate date na madem mnaangalia date na nani? Usi waste time yako na do zako kwa dem uko sure mweli mahali.
Kabisa. Wow.
Date dem mwenye uko sure ukipiga kitu apate mimba uko tu fiti.
I'm good with it.
Unanielewa?
Ah, wengine piga one night stand.
Sasa ni kama venye wewe nakucheki na mtoto wa yours hivyo hivyo.
Oh, bibi uko na mtoto na sijaijua.
Ah, hii story nilikuwa nimewaficha. Zi.
We, butuchanue.
Tulia, tulia.
Hakuna.
Hii story nilikuwa inafaa kukaa water water.
Hata mi sijui.
Hii ni ya
Uongo.
Una kwani akwangi wako?
so hapa nitaatia ise ati yako.
Nauliza tu. Nauliza tu.
Tuambie mtoto ni wa nani?
So si ati nakuanga wangu, lakini tuko like tuko na bad relationship.
Okay, kitu nauliza tu swali simple muuliza boys.
Hapana, hapana, mtoto ni wako.
Wewe uko na dem sio?
Niko na manzi.
Sahi.
Niko na manzi. Baby, I love you wherever you are.
Hiyo simjui bado.
You my apple.
Kama ni wewe juu unadanganya, ninafaa
You my
Huyu
kuwa najua.
apple.
ndio niliona dem fulani tunapiga shughuli na yeye pale Moments, unakumbuka?
Huu ndo anapiganga hii
Unachoma. Unachoma.
Kwa Moments alikuwa poa, lakini kwa anabonga venye alikuwa na vibe mzee,
leo, kesho kutu. Oh.
Ulikuwa unacheki mambo yangu
uko fiti. Hatari.
Huu ni mtu leo ako red, kesho ako yellow, kesho kutwa ako green.
kabisa.
Unajua indigo hivyo anaendanga hivyo.
Kama kona
Leo ako na huyu, kesho kutwa
We ni matako walai bro.
maybe you never know, maybe atakuwa na watu wengi kama my good friend Obina.
We ni umbwa walai.
atume
Maybe ni Obina wetu wa Macha.
Zi.
But Obina ako fiti.
baadhi
We wacha, we wacha.
Unaona Obina?
zi, huu ni Obina wa jiji, huu ni Obina wa jiji.
Ako fiti.
Obina ni mfiti bro.
Ati wajiji.
Kitu mu pendeanga kwanza Obina ni eti Obina hata kijua mtoi ni wake.
Huu ni Obina.
Bwana Obina ni mnyama.
Atamuendea.
Atachukua hiyo responsibility.
Anachukua watoi wake, anawalea fiti hata kuliko msee mwenye ako na bibi yake na bwana yake kwa nyumba moja. Like unanielewa? Obina is that guy bro.
Anakuanga proud of children.
Ayo Obina ni mnyama. Hadi amenifanya nasikia kuongeza watoi.
Lakini kwani nafikiria ni venye like ako na pesa. Juu wasi hawana pesa, talking from something I've observed kwa village, wasi hawana pesa, obviously wanakuanga na hiyo moto inakuanga juu.
Asi ni kweli?
So kazi ni kuguza, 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 kuguza. So wanaguzanga wakiguza kupali.
What are you trying to say?
Azina hakuna mtu ajui kuguzaguza, hiyo ya kuguzaguza. So wakifika into a place wanaguza, lakini ikikuja wanaikataa.
Anaenda akionjaonja.
Do you think that inakuanga involved with money ama it's just like responsibility from mtu?
But acha nikwambie kitu moja. Si nimekwambia maboys, si wenyewe tukikatianga dem, tunajua tunakaa na yeye ama tukae na yeye.
Unakuanga unajua.
Na madem pia acha nikuchanue,
Umekuwa
Hiyo nayo ni ukweli.
madem wakwangi mafala. Dem pia by the time anakupa wangashajua huyu jamaa ni wa kusonga ama ni wa saa hii.
Ama ni wakupewa tu. Kabisa.
So usi nyinyi maboys, acha niwasaidie. State madem, usione umepiga dem kitu leo umemtoka kesho ukadhani umeweza. Maybe hata yeye hiyo time ndo alikuwa anataka, asi kesho.
Wow. By the so I might think I'm playing my game, kumbe I'm playing her game.
Alikuwa na ovulate na ukakuwa available.
Yeah, her game.
Hey, wasichana.
The same pia kwa madem.
Si alikuwa na ovulate akaona uko handsome.
Yeah, nataka kula doyo boy na nimpe mara moja.
Tall, dark and handsome. Yes.
Kumbe boy pia maybe alikuwa na ma respect zake bro.
Unataka kumaanisha dem alini mark before ni mark.
Hapo.
Aya. Wewe hujaipatikana in that situation yenye ati unadhani wewe ndio umemark dem, kumbe dem ni amekumark.
Hey, sijaifikiria hivyo.
Bas.
Iko bro.
So inakuanga hivyo.
Aziko kabisa.
Iko man.
Wao kumark before wa mark. Na nikikumark before ni mark.
Nakumbuka mwingine hapo nishaimwambia nimemmark. Kumbe pia yeye alikuwa amenimark na sikuwa anajua.
Huyo hata ange mark mtu mwingine.
So mkamakiana.
Huyo alikuwa wako tu.
Kabisa. Nilienda fiti.
Wow.
Nice. Ndamah, sasa Nataka to dive in into your story, man. Unajua tu hujakuwa Ndamah Empire.
By the way, hata tulianza tukua
Ulianza ukiitwa, nakumbuka ukiitwa Soja.
Soldier, soldier,
Ha! Hiyo sikupata
Tupe
soldier maze.
nayo.
story ya Soja sasa before tukuja MC Ndamah.
Kwanza tuanze na jina yake before atuambie. Juu hata tunajuanga tu Ndamah, Ndamah,
Bas.
Ya ID.
Ndamah kila kona.
Si ndio?
Ya ID.
Yenye imeandikwa kwa ID.
Collins.
Collins.
Ah, ukai Collins.
I'm sorry, mimi Kolo.
Collins.
Ha?
Zi, tulia kwa Ukai
Collins.
Kolo.
Collins.
Collins.
Kutoka leo nakuwa nakuita Kolo.
Kolo, Kolo, Kolo kuna design wanaka ae makolo.
Kolo. Aje.
Uko na hype sana kubwa ya kukua Kolo.
Ni Kolo tu.
Kwana Kevo ama?
Na Brayo.
We unakaa sawa, si wako na mahype arts.
Ah, mimi ni Collins. Boy ametulia. Wao mjue nikiwa
God
Uko sure kweli
stage na nikiwa
damn.
Kolo?
hapa hivi niko tofauti kidogo.
Kolo.
Collins Peter.
Peter Makao ama ni Peter?
Collins Peter.
Peter.
Collins Peter.
Hivyo sinanga jina nyingine ya Kikamba ama nini?
Aunanga
Ah, Collins Peter.
nimesikia ukiongea language yenye si Kikamba, so rada.
Wow.
Najua Kikamba, najua Kijaka, najua Jamaica.
Jama, god damn.
God damn.
Yeah, we pull up all
Yeah, Jamaica.
Bombo clat, man.
about that.
Yeah,
Ebu tupige kilanguage
We pump here.
up,
kimoja.
We bomb bomb.
yeah. Bombo Club.
Bomba clocks. We be in the damn.
Yeah.
We be in the house.
Ebu piga kama Katelu venye alipiga.
Yani
Wagwande.
Katelu.
katika ule
Kijamaika.
Wagwande hapa tuko na vibes kate. Vibes from the over from Jamaica.
yeah man.
Jamaica.
Inadigwa na dance na man.
Inadigwa wa Ade love, ade love.
So ability I'm get some time with my girl. So hey, you gonna take some simiak, you understand my language.
Wow.
Empire.
God damn.
Wow, go on.
You understand my language.
Bombo clat.
When you
Wait, turudi Kenya.
Ameongea Jamaica, umesema?
Soja nimewambia. Kikamba naipiga, Kijaka naipiga.
Na Kisii pia.
Ah, Kisii hapana, mimi napenda kutulia na Wakisii sana. Wakisii ni maboys wangu akina Nyangechi.
Gaki gaki.
Sasa ndio hiyo nilikuwa nasema Kisii juu mbogi yako ni ya Kisii tu wengi.
By the way, marafiki wako wengi ehe.
Oja, watu waje kwa nini niko na mbogi kubwa ya Wakisii. Sister yangu last born ameolewa na Mkisii.
So akiolewa unakuwa Mkisii ama rada?
Alafu Machakos University pia msanii wa as in student wa kwanza kunilipa do fiti ya Freshers Night was Nyangechi. That was around 150 Gs.
Time alikuwa treasure.
Yeah, 1 hour. Actually, acha nikwambie kweli. Nyangechi ndio mtu ashanilipa pesa mingi ya performance kuliko any corporate event.
God damn.
Na sisemi ati mingi hivyo, like do alinipia 150 Gs kwa 1 hour. Ndio nimelipwa 5G, 500 Gs, nimelipwa
Wait, mnano 115 1 hour.
Wanao, man.
hadi mi, but mimi sitaki kudanganya, do nishaifanyia kubwa sana was in around 1.8 M.
God damn.
Hizi story nasikia
Yeah,
You are a baller, man.
wait,
1.8 M.
Check it, tuko na tajiri hapa.
kwa nini mi 1M naionanga kwa history ya transaction kwa M-Pesa app?
Ah, si do yo, 1 M si do bro. 1 M si do.
1M.
Kwani ukifanya show 10 za 100 Gs, hiyo ni how much?
1M.
Asi ni 1 M.
Sina
Na kwani mpiga show ngapi kwa mwezi?
Mungu nibariki.
Yeah.
Nikuwe kama MC Ndamah.
Tubariki tukue kama Ndamah yani na
Hey! So
Like bro, hata nyinyi mko
ni keep it
hata by the hata
fit ama ni aje?
humble, eh?
jaifikiria catalog ya ma MC.
Like, kwani
So like mnalipa 100 plus.
So si mingi bro. Ndamah amekuja hapo na dancers wake.
Oh, so ukianza
Sijui kama umesahau kitu.
Ultimate 16.
Like I think I'm the only hype man mwenye anaendanga show na dancers more than 10.
oh.
Na I'm the only hype man mwenye ako na official DJ.
Wanakanga, si wanakanga sita ama
DJ wangu, DJ official wangu ni DJ Back.
Official DJ, DJ Back.
DJ Bag.
Yeah, mimi ukiniita
By the way,
Shout out to DJ
DJ Back I'm okay.
hata mimi nilijua DJ Back
Bag, ako in the building.
Yeah.
kwa show zako.
Back alikuwa is a former resident DJ Moments eh.
Oh, alikuwa resident DJ huko.
Nilimjulianga hapo.
Alikuwanga resident DJ huko.
Actually Back nilimwonianga hapo akipiga shughuli zake. Then I used to host my shows za black and white, black and yellow.
Black and white, yellow.
So jamaa alikuwa anacheza game fiti. Alafu watu wajajua kwa mimi na Back tulingananga. The first time nina club as an MC wa club, sikuwa fiti MC wa club. And I met him.
Oh, huko umele.
Na huyo MC alinipeanga chance ya kufanya show na yeye hata kama alikuwa na gamba gamba aje. So kuna ma DJs fulani waza feel tu vile na MC wakwambia, "Hey bro, fanya aje easier."
By the way, mko off.
But Back
We.
Iza man.
alinivumilianga hivyo. Hadi time yenye Back alitoka akienda Nairobi. One day mtamuita aeleze the reason why alitoka, sio? But si mnamuonanga Moments bado, si mnamuonanga Moments bado.
DJ Bag. Namcheki.
One of our greatest DJ.
Yeah, so hapo tulingana Back.
Tutamuita kwa pod.
Na ni msee naweza kushangaza. Tangu nianza kuwa kana Back, ikuwe ni Kamba Festival zote, Smirnoff nini hizo mashows mupiga hizo
Kama Fest. Oh, small.
DJ Back, DJ Back, DJ
hizo Back
DJ Back.
Back.
kuna vitu tatu aje niuliza. How much are you paying me?
Nile ukimpigia tutokee.
Ajai uliza.
I got you, my nigga.
Hata sai
Uko fiti? On.
Yes.
ako area, sio?
Such friends.
Tukitoka hapa nitashona yeye, hata juu namlipa ngapi?
Lea shatokea.
Number 2, huyu jamaa je nipigia simu kunikumbusha na kulipa, unanilipa lini?
Na oh ya gaji zangu.
Number 3, ajai nilazimisha nilipe saa hii, anaendanga na chado zake.
Unakuwa unalipa on time.
Number 4 yenye sikuwa nimesema is the only DJ pia kona dem yake tunajua inaitwa. Hata ikuja kuambia ako na dem yake.
Oh, that's a good point. That's a good point.
That's a good point.
Nilikuwa niseme jina yake.
Top shotter.
Mwenye ako official,
Nilikuwa niseme but hata niseme juu timu yangu sitaki ma player. Dem yake inaitwa Flo.
mwenye anajulikana.
Flo. Mwenye ako na figure fulani.
Bag ni pa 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 pa.
Yes.
Na bibi yake ndio best friend wa bibi yangu.
Tuko na wewe next. Ako hapa kwa
Kumbe ni best friend ya bibi yako. Like nyi mko wa family, like mki.
hii ni family, man.
Si ni family.
It's a family, man.
Na bibi yake sonanga ame ako yes, wangu pia ako yes. Mimi napenda matako bro.
Yes. My yes.
Yes, hapo ni unakuja tu na chai.
Mimi napenda matako.
Unakuja tu na mkate juu.
Body tea.
Bode ketepa.
Body ketepa.
Napenda matako.
In it.
Wewe unapenda matako?
Hey, Buddha, hey, hey.
Mimi napenda matako.
Mi kwanza bury me there.
Wewe?
Kill me.
Na si ati sipendi mademu ati wana matako. Tako ni tako, unaelewa?
Vikiana.
Tako ni tako, basi napenda tu matako mimi.
Oh, lakini kila mwanaume anakuanga tu something anapenda.
Na test yake eh.
Ehe.
True.
Kuna madem pia anapenda kitambi.
Kila mtu ako na test yake.
Mademu wa kitambi niko hapa.
Kuna madem pia.
Mademu wa kitambi. Mademu wa kitambi, mademu. Mnikumbuke niko hapa, niko hapa, msiniache.
Yeah.
Ehe. Kuna mademu wanapenda kitambi.
Kwani usikia ukongo na kitambi utawezana?
Ndio bana, kwani wa baba ushaiona mbaba ameunga?
Tawezana.
Alafu
By the hii ni swali nataka kuuliza Ndamah. Ushaiona mbaba ameunga? Amejaja.
mbaba.
Eh.
Hiyo si mbaba. Mbaba ameunga aje? Hakunanga mbaba ameunga.
Bas.
Huyo ni kijana mkubwa.
So, I think definition ya mbaba ni the kitambi in it.
Ati
The kitambi ndio inafanya waitwe wa baba.
Hapana bro.
Jusa
Ni sura na ngozi bro.
sura na ngozi.
Mzee tunaangalianga sura na ngozi. Na sasa tunasema ati tunawacheka. Juu pia sisi tunaenda hapo kwa uzee.
hapo ndipo tunaelekea
Ndio
Tunaenda bro.
by the way.
tunaelekea tu.
Lakini huwezi judge mtu na kitambi. DJ Bucks ako na kitambi, si mbaba.
Wacha.
Ako na kitambi.
Ako na kitambi.
Sijaifika kwa set hapo mbele ni muone.
Charlie Collection, Charlie Collections ako na kitambi.
Yake niliona ndio imetokea juzi.
Huyo yake ndo inakuja sasa. It's coming.
Eh.
Charlie ne sasa hiyo kitambi yake pia itabidi tumebonga naye.
Next anakuwa. Next anakuwa mbaba sasa.
Atakuwa mbaba.
Kabisa. Asipoenda gym.
Hakuna haja tutembee naye tuweze kuulizwa mnaenda wapi na baba yenu, tutaongea naye. Tutaongea naye apunguze kitambi.
Gym tu, gym tu. Muhimu kabisa.
Yes.
So ukiwa soja, unakumbuka ukiitwa soja mzee? Back in the 20, hizo ni ma 2014.
Yeah. Hiyo time ilikuwa rafiki ya jamaa fulani anaitwa Jemo. Sio mnajua culture.
Eh, Jemo Culture.
Oh, culture ule wa
Culture dread.
Alifaa kukua episode 40 by the way.
dread.
Asa, una culture sasa. Culture ni mse fulani natakanga tu machawa wasiwapatie boys heshima.
Kabisa. Senior head of MCAA.
Something that let me just tell the truth about it.
By the way, hata sijuangi kwa nini watu wanampea heshima.
Acha nikwambie.
Tuelezee.
Unajua Alkamenia?
Mimi alikama ni rafiki ya culture.
Nilipata na yaka nipea story.
Nimekwambia sinanga bro. Mimi niko na sis wangapi? Wawili. Lakini they are supposed to be 3.
3.
Mmoja alikata.
Oh no.
Alitulia.
Iza man.
Mimi niko na mzae peke yake Buda. Mother pia alipumzika. Sasa but sasa time madhangu alidedingi, alidedi kama sistangu mkubwa kwa around I think 10 to 12 because I was nilikuwa class, mimi nilikuwa class 1, class 2 Manza.
Hey. One.
Eh,
Unajua Manza Primary?
Ulikuwa mdogo bado.
Manza Primo.
Manza Primary. Mimi nimesomea Manza Primary class 1 hadi around not class 1.
Eh.
Nilianza class 3 juu nilikuwa mkubwa.
3.
Mimi sijaisoma class 1.
Anatu.
Sijaisoma. Niliata nursery class 1 na class 2 nilikuwa mkubwa.
Ulikuwa genius.
Nilikuwa mkubwa. Yaani nilikuwa mkubwa.
Waliona huyu atoshei 1, huyu
Like
Aizi.
atoshei.
Hata wakaona hata genius hapa, hata we ka si genius, we enda tu.
atoshi 1 huyu wewe unaelewa. Mimi sijasoma class 1, nilianzia 3.
Hapana, tembea.
Class 3 nikasoma.
Ulianzanga shule late kabisa.
Class 3 nikasoma mara mbili.
Yaani umezeeka hadi walimu wanaona hawezi kupeleka 1.
Bro nikwambie, nikifika class 8 nilikuwa
Fuck. Sasa wangekuweka tu class 1 usome tu hizo miaka walikuripitisha.
class 6, class 6 nilikuwa nimeanza kutokea, nilikuwa naona si hii si zinakujanga kwanza.
3.
Unaona ngapi, si ndio? So nilikuwa nacheza, nilikuwa class naona mademu ananisengenya. Hiyo nimeanza class 6 eh. Nikitoka class 6 ningeenda township. Unajua township Muslim?
Muslim Township iko hapa Prison Road.
Class 7. Nikamaliza class 7, hapo nilimaliza class 7 na class 8. Bro mimi nilikuwa yani buda kwa hiyo class. Hiyo time mazee nilikuwa nikitwa soja, mimi nilikuwa football hiyo time.
Hey. Hey.
Na after football nilikuwa nakimbia sana.
Nyinyi ndio watu tulikuwa nasikia shule ni wazee kutuliko.
Ndio sasa nilipatana na culture.
Kacha mlipatana wapi?
Culture tulipatana hivi. Culture tulipatana showground. Alikujanga na bike. Kwa game fulani hapo nikamtishia nayo bike yake. Tukakuja tukakuwa friends. Sasa nikakupea story kwa nini naheshimu culture. Mama yake Culture anaitwa Elizabeth. Mama yangu anaitwa Elizabeth.
Hey, wow.
Culture ndio msee naweza sema ni bro wangu.
Coincidence.
Acha niwaambie, Culture, no matter the challenges, Culture is my real nigga.
Amekuwa hapo.
My bro. Bro, nilikuwa nalala kwa kina Culture.
Kabisa. Unafaa kunanitambua hivyo. Unasikia venye anasema my real
Bro,
I'm taking notes.
bro. Take notes, man.
mimi nilikuwa nakula kwa kina Jemo, Jemo Culture, nalala kwao, navaa nguo zake. Mimi sikuwa na manguo bro. Mimi sikuwa na manguo, ni true story.
Hey.
Uliza Culture, day moja Culture ili confirm. Nilikuwa na kula kwa kina Jemo, navaa vitu za kina Jemo. Mama yake alikuwa na hoteli hapo Kadhemboni. Sometimes tuna come late, mama Culture atuambia, niko hoteli mkule chapati mbili mbili na madodo. Tunaenda tunachafuza hizo chapati zote. Kesho inakuwa ni kesi.
Kesi.
Kesho ni kesi, kesi baadaye.
Kesi baadaye.
Number 2, kuna jamaa anaitwa Dimani Mkare.
Hey.
Obinja TV Nairobi. Mkare ndio msee pia kwao nilikuwa na ndakuletea Mkare, msee mbigi sana.
Hawa si unafaa utuletee kwa pod.
Nilikuwa nalala kina Mkare pia nakula kwao. So mimi yule msee nikikula kina Jemo, demo moja Jemo akaniambia twende church.
Tutembee kanisa.
Ilikuwa inaitwa Victory Church. Akaniambia nataka kuanza kudance kama dancer. Bro, nilikuwa na loba. Wasa kimake move hivi na loba ile ya nimependwa na fundi wa mbao, jewe umependwa, tumependwa na fundi
Masokizo ama? Hey, kumbe
Wanafunzi
wa mbao.
fundi wa mbao,
ambao
Siku ya kiyama itakupata wapi brother,
God.
hey.
itakupata wapi sister.
Hizo enzi nilikuwa na nikienda kulisha.
Ulikuwa class
Nilikuwanga 3 4 3 4 3 4
Labda hata alikuwa preparatory.
3 4 bas.
3 4. Na wewe ulikuwanga?
Hiyo si ndio nimemaliza class 8 sasa.
Oh.
Sasa si nimemaliza class 8 naenda wapi? Na mzaya na do.
So ni
Kwani wewe umemaliza class
Kwisha.
So ni nana ganji.
8 na mzaya yako ana do? Kwenye mna shit so unaenda?
Inakuwa ngori.
Si ujibu unaenda wapi? Hamna do.
Wapi? Si
Hakuna.
Form 1 unaiona?
unakaa hapo tu. We kazi ni kupiga piga maraundi hapa na pale.
Form 1 uioni? In true story form 1 uioni?
Hey!
Bro, nilichangiwa na church na msee fulani Victory Church, na mtu wa kwanza kunilipia school fees ya form 1 ni Mkamba aitwa Solomon Ngomo.
Hiyo church yenye ulianza kudance. Shout out to Solomon.
Solomon.
Solomon Ngomo pale Kaani.
Si unasikia? Hata ni jina ya Bible. Solo.
Solomon Ngomo, huyo Mkamba ndo alinisomesha.
Solomon.
Solomon Ngomo, msichana wake ameolewa na I think msee wa hapa HB, hiyo inaitwaje?
Bibi wengi.
Hiyo area inaitwangaje?
Hey.
Mutunga.
Oh.
Somebody like that, eh? Is it Mutunga? Yeah.
Mutunga. Yes.
Oh, nini?
Mwenyewe area. Huyo Mkamba alinisomesha, nikaenda secondary inaitwa Kidhangaini, on your way to Masi. Kidhangaini.
Masi. Oh, ukiteremka hivi.
Nikasoma form 1 hadi form 2, form 3, no, form 2 nikapigwa X. Nikaenda shule moja inaitwa Kwa Dhanze.
Tembea.
Unajua Kwa Dhanze?
Kwa zanze,
Hapa tu next.
Hapa.
Kwanza ni hapa tu juu
Kwa zanze.
Hapo nikapiga form 3 and a half, nikapigwa knockout.
Juu ya?
Hey, wewe ulikuwa unapenda ku knock out saa.
Ngoja,
Hey,
Eh?
high school kuliendaje?
Mimi niliambianga tu Prince huwezi nichapa.
Ah.
Ati aliniambianga nilikuja kwa parade ati nitoe nguo nichapwe.
Hapana.
Ulifanya nini?
Nikasema eh?
Ulifanya?
I think tuliendanga function. Siwezi kumbuka hiyo time juu mimi akili yangu iko kwa shule. Siwezi kumbuka mahali tuliendanga, but tuliendanga madem. Tukakuja late. Tukakuja late.
Ngoja, mademu aliwachanga mkaenda na wao mkakuwa late.
Shule yetu tulienda maboys na mademu wetu, but hoja kwa dance yote mademu wetu hawakuanga wameweza sana.
Hey.
Eh.
So ile shule tulienda tuli misbehave. Tuli misbehave kidogo, tulivutavuta kidogo.
Oh, nao mademo huko.
Tulivuta. Oh, baadaye nishivuta bangi kitambo.
Lazima
Ati by the way nishaivuta.
Baadaye nilivuta kitambo baadaye.
Sasa ndio nakumbuka, by the way nishaivuta.
Nilivuta kitambo.
Stone Age, hizo enzi.
Yeah. Yeah.
Isngori.
Lakini hiyo ilikuwa kuvuta ama ilikuwa kutest?
Ile so ile
Wewe si unakumbuka ile
Ile ni si ni ile ya
kale ka pia
story?
kutest, ile ya kupiga puff moja ama mbili.
pressure ka seko. Shika. Nikapika.
Mbili mbili.
Mazee. Nilitukana principal.
Nyinyi ndio haiendani na damu yenu.
Kama unajua jana ulimisbehave,
Manze, si nishai kupea story yangu. Manze isngori.
Collins Peter, come here.
Kwisha.
Jana mlipoenda function ulifanya hivi funky na hivi na hivi na hivi. Nikasema now kama unajua jina yako imetajwa kuja mbele. Tukaenda nikasikia na leo tunawatandika mkionekana kwa parade.
Ah, mi haiwezi Prince.
Nikamwambia kwa Mungu baba, kama class 8 ndevu, class 6 ndevu ilikuwa imeanza kutoka hivi.
Kumbe umauru.
Na 8 8 unawakalia
Na sasa niko form 1.
Form
hadi.
Niko form, no, niko form 3, form 3.
1 ama form 3? Oh.
Utaduaje?
Sasa hiyo kwanza hata ushakuwa mzee.
Mauru.
Ah, mi
Bro, mi
Mauru.
amniambii, ah, mi amniambii.
So umauru haijaanza saa hizi.
hiyo ni kitambo. But siku hizi nimetulia.
Umauru ilianza kitambo.
Nimetulia.
Juu hata kwa show zako ulikuwa unavuruga, unapiga watu.
Oh, za kwanza.
Mse.
Sikuwa na manager.
Kabla ya kufanya show alikuwa anavuruga.
Huyu alikuwa gaidi pia huyu.
Sikuwa na
Ukimletea ati yo mdomo mdomo utavaliwa.
bro.
Alafu mbugia Kadhemboni.
Kwa
Kwa magoons.
Oja mimi naishi Kadhemboni.
Si unaona mi meno imepasuka hapa? Kavemboni.
Kadhemboni tu.
Kavemboni.
Kadhemboni is a very deadly place.
Kadhemboni ni place poa.
Wapi jo?
Bro, acha niwaambie Kadhemboni walikuja kunipenda. Nilikuwa naishi Kadhemboni hapo Neema House.
So napata hapo Kathemboni nilikuwa nikitoka kila time nikipata na maboys, Empire tuachie kitu mbao 50.
Empire. Empire.
Kambao tu.
Bro, hebu niambia kwa mwaka mmoja ukipea wasee mbao 50, mbao 50, mafans wanakupenda?
Ah, watakupenda man.
Hawatakupenda.
Eh?
Ulituacheza kanini tuko
Mtu ataonanga tu
Alafu sasa
chonjo.
effort yako ndogo.
gavana Wavinya pia akiwa na form akinipatianga mimi uchana wa maboys wanamwagika hapo. Time ya Waita, time alikuwa na campaign. Hiyo time si Waita alikuwa ameniweka pale mbele. Na baadaye Waita alikuwa ananiweka fiti.
Fiti.
So what's your role in politics? Because naonanga unaingilingianga politics sana.
Politics. Na hizo gig za politics.
Una side. Do you think it's advisable or?
Mi mambo ya politics sipendangi sana. Mimi naendangapo mboka. Hello, but kijana Wavinya anaitwa Charlie. Kijana Wavinya anaitwa Charlie. Mambo now, are you?
Charlie.
You good? Yes. Next week, are you available on this date? Yes, ama Kabithe County. Ama wako wengi hapa kwa county ya Wavinya, wasonipia shughuli.
Oh.
Unapatanga nikipigiwa nachangamka, Edward nani Masekete nani aso ni call Ndama kuna kazi ndani p yes naenda.
Kuna kazi tokea.
Mimi muenda job.
Edward, we are looking forward to hosting Edward
So where it's all
Edward CEO
by the
about guap.
Eta.
Eta.
Same fine sana. Kipara. Kipara
Yeah.
Oh man.
kwa sawa.
So we mambo yako ni ganji tu ganji, then unajitoa hizo stories zingine.
Bro, na mimi kwa hivi watu wanazanga Ndama uko na Wavinya ama uko na Waita ama uko na nani?
By the way, hatujuangi uko na nani.
Si ni kweli?
Juu leo uko huku, kesho uko huku.
Acha nikujibu eh.
Do you stand with anyone ama inakuanga tu we specifically ni mboka unaenda ufanye mambo
Do you know? Acha
Obvious
yako?
nikujibu.
kustand na stand shida ni na nani?
Acha nikujibu eh. Do you know the first governor nilikuwa nafaa ku support during Waita and Wavinya was Wavinya.
Ehe. Wite Wavinya.
I was going to support Wavinya.
Mama.
One she's a kamba.
Nikamfanyia ngoma, nikapenga msee fulani anaitwa Carlos.
Kido.
Ndio Carlos apelekewa ngoma. Hiyo ngoma haikufikanga.
Eh?
Sasa haikufikanga na mimi nikasemaje? Hey, inakaa ni kama sasa hata kidili yangu.
Carlos anaisikiza kwa keja yake.
Nikafanya ngoma ya Waita. Ati nani ndio kusema, Waita ndio kusema, nani ndio kusema. We bro.
Waita ndo kusema
Kesho jamaa wetu Saja, Secretary General CCU akaniita.
SG.
Ameandama ni aje? Hiyo ngoma imenibamba na kushesha na Waita.
I saw your talent.
Do you know mimi ndio nilikuwa the main artist wa campaign za Waita yote.
Hey.
Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up.
Na hapo ilikuwa fiti bro.
Ting, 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 ting.
Najua guap ilikuwa inaingia kuingia.
Per day
Kabisa.
About guap.
ilikuwa chwana. Waita used to pay me 50 Gs.
God damn. Kwani hizi njia ziko wapi?
Alikuwa anampa 50 Gs.
Lord, where are my ways?
50.
Open them.
Na ngoma
50 per day.
We unajua hata ile
alibai do 50.
That's very 50 in a week.
I can tell you.
Very 50 in a week, that's 12.
In a month you are a millionaire, my guy.
Na si solo.
1.25 in a month.
Na hiyo ilikuwa ni yangu solo juu pia kuna madansa so walikuwa wanalipwa kando.
God damn.
Hii nyota sinifungukie.
Lord of Ndama, please locate me.
Alafu sasa hizi ndio napiga shughuli na Wavinya kwa nini? Acha ngombe tu napenda nao gavana Wavinya pia. Gavana Wavinya alikuwa anajua Ndama alipigia Waita ngoma.
Ngoma.
When gavana Wavinya aliingia niko anafanya kazi fiti, ameleta maziwa kwa watoi. Amesaidia watoi maziwa watoto huko shule mashinani.
Maziwa aje?
Maziwa.
Wanakunyanga maziwa?
Wanakupewa maziwa na gavana Wavinya.
Okay.
Number 2.
By the way, nilikuwa nimesikia hiyo program ya maziwa na Wavinya.
Yeah, it is true.
Hiyo sijui ni
Acha
Nilikuwa
kama watu wa town
nikuambie.
nimeiona pahali.
hawapewi.
Bro, siteti gavana Wavinya, but I can tell this for mwenye anasikiza na ana watch kama anadanganya ata comment. Inaweza kuwa hapa town mnaona Wavinya afanye kitu, but mashinani mama anafanya kazi.
Because when you ask me, I'm a citizen and na stay macha.
Yeah.
So when you ask me chenye amefanya, sincerely speaking, I will say nothing.
Hakuna. So, by
Bas enda mashinani.
Because I know
Enda mashinani.
then niliona, unajua mi naingianga FB like ile
nothing yenye amefanya.
Yeah.
time nimetulia, nimekaa hivyo tu. So naonanga akilaunch project mingi outside the town. Lakini sasa sijui kwa nini afikirie
Sijaiona.
Juu manze wase wengi wako ocha na wase wanatafuta sana.
afanye within
Alafu wase wengi piga kura bro ni watu wa ocha.
nyumbani. Watu wa town
Hapa tao watu wengi wapigi kura.
Kabisa.
kwanza hata wao hurudi nyumbani kwanza.
Mungu moja. Acha nikwambie utakuja kupata wase wengi wanaongea hapa Machakos town, hapa area. Hawa wase wapigi kura. Few of them will vote. But wase wanapiga kelele wapigi kura. So
Bana, jo, this time tulisema hatupigi sherehe na mtu ana kura.
mama maybe aliamuaje for the first 1 year plus, acha nianze na mashinani.
Mtu ana kura.
Bro, 5 years ijaisha. Tupie kwanza mama tu time yake amalize.
Unasema 90 bado, 90 bado.
Sawa? Bado ijaisha. Acheni mama apige shughuli yake kwanza, afanye kazi yake, tutamjudge after 5 years. The same way pia msemangaje, oh hata kama ni one term ama two term. Mimi ile siku najudge Ruto, ni siku ile 5 years kwanza zitaisha.
On the spot.
Nikae chini angalia nini hajafanya, nini. So me I don't judge now. I'll judge you after 5 years.
So what you're trying to say is that you don't bias or you uendangi na mlengo moja. We uko tu. Unaenda mahali kuna kazi.
Ikikaribia time yake ya kumaliza.
Acha nikujibu. Kesho Waita nipige simu, Ndama nataka perform. Simu ananipigia, sio anipigia manager wangu.
You'll go.
Kitu manager atasema is what I'll do.
Kabisa.
Wavinya akinipigia, I listen to my manager, not Wavinya, not Waita.
The same. Not waiter.
I listen to my manager.
Kabisa. Who is your manager?
Hey, bro, si mtamsumbua.
Oh.
Kijana mdogo sana eh?
Hapana.
Oh.
Kijana mdogo tu anatafuta tafuta.
Kijana anayewatesa kijana.
Si ndio hiyo kutafuta.
Mtamjua tu kwanza nafaa ni mlounge. Nafaa ni mlounge, mtamjua.
Mlaunch kwa Tribe 18.
By the way, like official
Nikilaunch juu niliona
Mlaunch.
anataka launch.
niki introduce manager sana kwa mbele ya watu sana.
Watu wataanza kumsumbua.
Wanamsumbua,
Si manager wako ndo anafaa kusumbuliwa, si wewe. Kuna idea smart kwa msee mwenye ako huko chini,
wanamsumbua vingine.
Lakini wanafaa
mwenye kukurich ni ngori.
Hawamsumbui kibiashara mwanangu.
that's the point. Hawamsumbui kibiashara.
Kibiashara.
Si kibiashara, makolabo
Wao wanafaa kuwa wanamsumbua.
Bro,
manini, hizo ni
Wanafaa kuwa wanamsumbua
omba
mabiashara.
kibiashara.
Mungu usikuwe na jina kubwa sana, utanielewa.
Anaomba Mungu nikuwe na jina kubwa sana.
Bas get ready, get ready,
Cultures.
Wajua?
get ready kwa na mademu wengi, get ready kutumia pesa
Wajua?
God damn, ni nyash tu.
vibaya and get ready kuchukiwa. Bro, kama
Mi hapo kwa height I don't give a fuck, lakini sasa wajua people will always
wachuki, bro, mimi sipendi chuki.
Hata lakini
judge.
Sipendi chuki.
najuanga lazima ukuwe na two sides.
Na haters. Wacha kwanza nikuambie hivi.
Obviously they be the haters and they be the lovers.
Kama una haters you are doing nothing mse.
Unadilingaje na ita wako? Like,
Wewe unajua pia wewe uko na haters wengi by the way.
yes. So how do you handle yours?
Una give a fuck about nini? We fanya mambo yako, wata hate wata hate.
Just don't give a fuck.
Na bado actually wanakupea views. Wanaenda kuangalia venye una yap hapo eh.
Kuna msee bro, hakuna msee mi nasemanga ananisaidia ama mentor yangu kama Bahati.
Kabanye.
Oh my.
Kabanye anakuanga fala.
Bro, Bahati knows.
Ushaleta kabahani.
Bahati knows. Kitu akifanya hivi, mama yangu mtabonga. The guy knows.
It's all about clout chasing.
Lakini yo trend na vitu za
Yeah.
Shida ya huku Macha kwetu ni watu wajafunzwa.
ufala, clout chasing.
Na kwanza wewe na ndugu yangu na Pinto mnafahamu anza kufunza watu wa Macha hii kitu. PR.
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 PR inafaa kuwa iko.
Waelewe tofauti ya PR na show off. Showbiz na show off. Bro, do you know I have
PR ndo
You see?
ukiuliza Machakos sasa wananipenda 100%, nakwambia 60 wananichukia.
showbiz.
Yeah, 60.
40 wananipenda.
Hata ni
Kweli.
Na hawa 60 nakwambia hata nikaa 70.
65.
But 30% kati ya hao 70 ni wale wase tulizaliwa pamoja na wao
Wanakupenda kabisa, wa real.
Kwanza hadi
Wenye walikuwa wanajua soja.
na wasikiangi fiti kama soja.
wanakujua hadi kuliko wale wengine. Hadi wanakujua.
Bro, ushajuanga haters wangu wengi sana ni wala see tumegrow pamoja wale kama soja.
Ni wale wa soja. Kabisa.
Juu wanataka nibaki ule soja.
Mtoshane na wao.
Alafu siku nilipatanga beef na watu wengi, acha nikwambie tu kweli. Siku nilipiga demu yangu kitu akazabu yako na dimples. Bro, bro, acha ujinga.
Na wewe una dimples. Kidogo pale
So wewe jamaa unasema nini ati juu sina dimple? So unamaanishaje?
Ah, mayai mayai ko.
Sasa umesema ilileta shida, so mimi nika assume ni dimples.
Si shida, acha ujinga. Shida gani? Nataka kusemaje? We msee ashakwambianga, huyu jamaa ana future. Bro, mimi kuna dem student Machakos University aliniacha.
Like,
Na mwingine pia alikuwa asomeanga JKUAT aliniacha. Omosha nawajua. Mmoja akona kazi yake, anafanya kazi yake fulani, akona kampuni yake, anafanya kazi yake. Kuna mwingine akuko Kiambu, but akun, yani dem ashaniambianga una future.
Akaomoka. Akaomoka pia.
I don't see anything in you.
We dem ashakwambianga ninakuacha, lakini ile siku utapata umeomoka, I'll
Hauna future.
Nita come back.
think about you.
Yes.
Tunapatana kwa shows.
Hata si kurudi ni kuvink about.
Ku think about it. No, anajijua bro, anajijua. Na, ama nimtaje nini?
God damn.
Ah, na hapana, we hata
Amtaje? Kwa mtaje. Kwani si
Anajijua bro, but shughuli ni ati mimi sina ubaya, lakini yenyewe bado sina future.
By the way, it was a lesson.
Na nimeoa mbele yake na kuna mtoi mbele yake.
Unajua? Si unaona?
Na niko fiti.
Na
nani ana future kati ya nyi wawili? Si unaona ni yeye ana future.
labda wake anajaribu haikuji. Unajua anajaribu haikuji.
Na musema hivi bro, before uanze kuwa na beef na Ndamah, make sure uko na mtoi na wife na unawalea.
Na umefika ligi ya damu.
Uko mwima.
Lakini kama unajua unaishi solo ama umewekwa ama bado tuko tu kwenyu bro, haufai kunitusi.
You still have time to grow. Young man.
Wacha ni deal na Bahati, Obinna, akina Poze, hao ndio tunapaka tunabishana wao.
Kabisa.
Unaelewa?
Wasanii wakubwa kwa industry.
Watu wako na family.
Industry.
Ndamah ni mkubwa kwa industry. It's big, big one.
Ndamah. Ndamah. So I was thinking about your music career. Unajua huu ni mwimbaji mkubwa. Huu ana kipaji huyu ndugu wangu hapa.
Age, we ya
Ana
Kwa nini
kuimba
kipaji huyu.
nilikuwa nafikiria huko nje wanasema Ndamah anakuanga vixen?
wapi?
Huko nje, huko nje. Huko nje.
Oh.
Man, you gotta be kidding.
Lakini kuna hii ngoma fulani.
Aje.
So kuna ngoma niliona, unajua mi hufuatilia na kuanga nimesave namba yako. So like naonanga vitu like most of your vins ukipost. So kuna ngoma ulifanya nikaona iko fiti, lakini si ile ya Kijamaika. Unajua kuna hii umefanya latest mko umevaa Kijamaika, then kuna hiyo ingine ilikuwa before hiyo. So mlikuwa fiti, lakini wasee kwa ground Wanasema ulikuwa umetafuta kaa Vixen.
God damn.
Wasi unajua I think iko before sasa umerekodi kuna hii ngoma fulani mko.
Hiyo ni ngoma gani? Ngoma gani hiyo? Nimevaje kwa video nitajua. Kuna madem.
Kuna mademu.
Sherehe hatupendi ma stress. Hiyo na Kenny Bizo.
Hatupendi ma stress. Hiyo ndio umefanyia pale Veyard. Iko na a bit of nini umefanyia hapo.
They had. They had. Kenya ile ngoma.
Acha konza ya konza, kwanza ya konza umevaa like ile Jamaican stuff.
Nimeimba. Ya kwanza hapo ndo mnaniita Vixen, si ndio? Hapana, hapo ulikuwa nimeambiwa nitokelezee Vixen. Na huyo madam fulani Mkamba ametoa ngoma hapo.
Ni yeye, I think ngoma ilikuwa yake.
Ya, ni yake hapo, sikuwa Vixen, nilitokelezea tu.
Oh, ulitokea ile tu ya compare like support tu.
Oh, si ulitokelezea Vixen.
Oh no.
Kuna ile itango appearance, making appearance ama ni?
Unatokea tu kwa video ni aje Ndama mazee. Kama utoke kwa video ndio jeshi yako pia kikucheki pale wata subscribe.
Uko fresh hii siku uko free, we tokea.
Wewe unaiweka vibaya aje?
Ni ile ya we uko fresh uko fit, si unaweza tokea hii ngoma fulani tukifanya nini unatokea.
Mi ile collab nimepiga tu, nimepiga na Wakajazi, ngoma yake inaitwa Prism na kina Twinami.
Kabisa. Wakajazi aliendanga wapi?
By the way, coming to like Wakajazi, alienda wapi?
Yeah. Chazi aliokokanga. Aliokoka.
Kwani yako ameokoka?
No, Jazi aliokokanga akaniacha hapo hiyo side nyingine.
Praise unto be the Lord.
Oh, akakuacha hii
Iya sherehe.
So bro, mimi nimekuwa mtu wa church.
pande ya mambo ya dunia.
Nimekuwa mtu wa church. Hoja mimi nachanga Victory Church, nikaenda pia LCC pale Kenya Israel.
Church yako uligrow ya church gani? Oh, hiyo Victory.
Na siacha church. Muenda church sometimes AIC Bomani.
Si Bomani.
Na mimi bado napenda God.
Unacheki watu wa bigi macha ya si
Zi.
Muenda
Bomani.
Wa wote ni like AIC Bomani.
mimi na sitakudanganya.
Kwani kwa fikiria Ndama anaenda ile inaitangwa aje?
God.
Kuna this certain church. Hii yenye wanavanga hadi Reggae Sunday, wako na Hip Hop Sunday.
Hiyo ni gani hiyo? Mzee.
Gani?
Wanapiga hadi Reggae Sunday.
Ah, come on TGL.
TGL niliendanga, I think twice I was invited there.
Ah, good one. Niko nimesahau hiyo kanisa.
Yeah, hapo ndo Kajaza anakuanga.
Oh, siku hizi by the way
Yeah.
TGL anapiga hadi Reggae Sunday kabisa.
ako huko.
Jazi ameokoka sana.
Wow. Sikuwa nafikiria nilikuwa najua hiyo kanisa walikuwa wanatulipia fare ya kwenda kanisa.
Ameokoka sana.
Na Kido pia.
We, kwanza Kido. Bro, Kido ako na talent.
Hiyo nayo ni kweli.
Kido, huyu photographer.
Amenicall na call yake nilikuwa kwa call ingine sikupiga.
We.
Mimi najua talent iko kwa photography juu nimeona like picha zake ziko.
Bro, Kido mistari za Kikamba.
Hey.
Si Kido nimefanya naye ngoma ya Msimba, Governor Makueni.
Mkamba mu kabisa.
Na mwenye alitushoot ni KRG the Don. KRG
The donkey, the donkey, oh the donkey.
the Don. Yeah, that guy. That big guy, man.
KRG.
Yeah.
Wow.
Ndio aliwashoot ama alilipia music video?
Alikuwa hapo Msimba alifanya shughuli naye na tukapiga.
Oh, okay. So alikuwa kama director ama alikuwa tu
Hey, director.
Vixen.
okay.
Director.
Vixen.
KRG Vixen aje.
Vixen, mambo gani haya ndugu yangu?
KRG ni msanii mkubwa wa Kenya.
Mambo gani?
Oh.
KRG ako na talent.
So hiyo hii story ya uimbaji wako, wajua wewe ni mwimbaji katika jumuiya la Machakos, yani wachiki pale, mambo gani yani?
Hey, bro, bro, kuimba, shida
Sikuwajua yeye ni artist.
Kuliendaje?
Najua tu the MC part.
bro, kuimba ni ngumu. Bro, kuna ngoma tuliimbanga hapo ya Wakajazi, anaimbangaje? Ati praise him, praise him, praise him, sijui nini, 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 praise him, sifu Mola, sijui praise him, praise him, tumsifu Mola.
Tumsifu Mola.
Alafu mimi naingianga aje?
Tumsifu Mola.
Na kibezi chako hapa.
Ni Ndama mimi. Ndama.
Yenye nakumbuka tu ni ya juzi ya Kenibiza.
Empire.
Ati Ndama nimekuja na mado, oh, tonight nimekuja na mayengs.
Nimekuwa nimeona mado.
Nasema nimekuja na mado, oh, tonight nimekuja na mayengs.
Tonight nimekuja na mayengs.
Sherehe hatupendi ma stress. Hatupendi ma
Ma
Hatupendi ma stress.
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 Na kudingida kuyenda ma stress. Yo, yenda.
Hey, hatupendi
Kuyenda ma
Hivyo
ma stress.
stress kabisa.
tu, yeah, hivyo tu. Ngoma ya Kenibiza sasa yako majuu.
So, hii mambo inakuwa rahisi hivyo tu.
Ya hivyo tu.
Kuna hawa sasa wanaimbanga gengeton pia, kuna doba yao ishaitokezea fulani. Ilikuwa ni gani?
Wagani ya
Nani, oh, nani, Godi tena.
Godi tena.
Amepiga ngoma na Rupees. Bro, kuna dem fulani anaitwa
Bas. Ulicheki hapo?
Godi tena asapa.
Rupees.
Ndama ako hapo manze ako like Empire.
Godi tena rafiki yangu Tipsy G. Hata kuna ngoma Toxic Lyrikali niko ndani. Kuna Brida niko ndani.
Uko hadi ya toxiki.
Kuna ya Bahati mpya niko ndani.
Kabanye.
Kabahanye.
Kuna ngoma Prince Indah niko ndani.
Kabahanye.
Za Prince Indah nazo unapenda wewe.
Hey, naam.
Yeah, Soldier Prince Indah is the king of Ohangla music.
Wow, kwanza kuna siku umemleta Chocolate City,
Wangala.
Yeah.
like the show was perfect. Mi sijaitokea like nimezoea kutokea show, then artist wanakujanga saa 5, then anakuja na perform 1 hour, 1 2 hours
Anaenda.
Wana ama
anaenda.
Ulidanza hadi
lesa naenda.
Then nimetokea show yako umeleta Prince Indah akafanya show from saa 5 hadi saa 9 usiku.
asubuhi.
I'm like, unapigaje show? Unajua mimi sijazoea hiyo mambo.
Kabisa.
Nimezoea show ni mwana watu tushatoka.
Do you know Ndama kitu watu wajuangi Machakos. Acha leo ni make it clear watu wajue.
Do you know mimi ni mtu wa kwanza kuanza kuleta wasanii Machakos, and not only Luo artists.
Yep, that's true.
The first
Kuna mtu alisema pia you have done so much for the entertainment session ya
ya Machakos.
In Machakos.
Macha. You have done so much. You have sacrificed actually a lot to be where it is.
He's like the godfather.
And also shout out to JMO kwa kushikilia hiyo nini, hiyo sekta ingine.
Culture.
Juu naona hapo hivyo mna cook kucook tu. Ni venye kidogo pale matashushi ni mingi lakini
Moto inakataa kuwaka.
Shida inakuwa ni hapo tu ndawaambia. Na leo ndaongea tu na county pia juu hii kitu. Niwaambie tu kweli juu kuna wase wanakopa kwambia county kweli. Nilikuwa nakwambia mimi sinango ubaguzi. Mimi ndo msanii wa kwanza kuleta Mjaluo, anaitwa Musa Jakadala.
Musa, oh, Musa
Moments.
Jakadala.
And I was the first artist kujaza Moments juu na chini na hadi nje.
Jakadala.
Hata juzi simuona Black and White nilijaza.
Hata watu wanatafuta space.
Black and White birthday ya
I was the
Watu wanatafuta space.
Poko hapa.
first person kujaza Lakeside Exo Machakos.
Na venye hiyo club ni kubwa.
Tunaelewana? Nikaleta msanii Mkisii aitwa Vicky Young.
Ni kubwa na inanga watu.
Wa Kisii nikaleta. Sawa?
Oh, Vikiani ile siku ya Wakisii.
Sikulala, Samida akakuja. After hapo nikaanza kuingia kwa Mabaton manini. Ushajiuliza kwa nini sijengi hata msanii mmoja Machakos kwa show?
Mabaton.
Kebugo hoja kidogo. Macha kusema tu ukweli. Wewe unajua wasanii wa gani?
Kuna
Tuanzie hapo.
Wakikamba.
Humphrey.
Ham Vibes.
Unajua tu Humphrey.
Mi najua kadhaa, najua Ham Vibes, najua Visa Guy tumeleta episode fulani. Anaitangwa aje? Sinsima, mi nataka uki Batman.
Bas, Batman Razor.
Kuna Batman, kuna Pravin, lakini hao wote ni upcoming. Like na wanajaribu saa kuset the foundation.
Bro, hakunanga upcoming.
Hey?
Hakunanga upcoming.
Hakuna upcoming.
Swali moja. Obinna akishoot anatumianga hizi kamera, si ndio? Mko nazo mamuna?
Ziko tunabonga
Mnaongea ama muongei?
Tunabo.
Mko na director ama mna director?
yupo.
Ako.
The only difference yenye tuko na wase bro ni time tu na connections. Hakuna mambo na upcoming ama mtu amefika.
Na.
Lakini muda ufika in this.
Na kupeleka kuna time. Time ya kina Obinna na kina commentator na kina Kioko ilifika.
Ilifika.
Kuna time yenye itafika watu wataanza kusema wao pia wataanza kujisema kama upcoming. Let me tell you the truth. If Ndama, I'm one of the upcoming artists yenye wasiosema mimi bado ni upcoming.
Wanasema wapi?
No, I even know so many people are saying Ndama is still upcoming.
Nani? Afai ku Who is saying that?
People believe that the only time ama the only thing inaweza kufanya kuwe msanii mkubwa lazima uishi Nairobi.
Na hiyo that's bad.
Lazima uonekane kwa TV kila mara.
Kila
Bro, I can assure you, we have so many artists wenye wanacheza kwa radio na wako kwa TV na wana kitu.
Na kuchase clout.
Acha Mungu amesota.
By the way,
Wako tu mashinani.
Wamesota.
unajua that thing inakuanga real whereby the fame doesn't match your pocket.
Your pocket. Ushakuwa like the fame iko top notch.
Yeah. You have a name but you don't have a pocket to match it.
Alafu watu hufikiria juu fame imefika 100, pia mfuko iko up to 100.
Wacha nikujibu ya Macha. Shida Macha iko hapa. Kuna msanii anapiga amapiano anaitwa Alvin Israel. Israel Alvin, something like that. Huyo msee ako fiti. Wasanii wa Machakos wako fiti. Kuna Filda, sijui Filda ama ni Filda ama Filda, kuna Dhafari. Tuko na hawa vijana mnasema.
Dafari.
Kuna Ndama, au najiweka hapo juu pia kuna Kido, kuna Alfani.
Kido.
We have so many artists Machakos.
Alfani ni artist.
Na Alfani ashie kwa MC. Kuna akina Godi wako pale Mlolongo.
Acha hizo.
Tofauti.
Kwani hamjui 24 Martin director?
Shida ni bro ya Machakos. Nimekwambia kuna upcoming but kugongana. Shida Machakos ni kugongana. Kila mtu anafikiria ashafika.
Kicking, kicking. Mavichwa.
Do you know why nimekwambia so many people wenye hawanipendi si wageni na wala kitambo? It's because
The people who knew you.
mimi nilikataa umaskini, nikakataa kuitisha na kubeg na kulambalamba wanaume. Ndio nilikataa hiyo ujinga.
Ukakataa the same system yenye inakuanga hapo.
Nikakataa hiyo ujinga.
Ah, staki.
Nikasema mimi ni boy.
I want something different.
You're the god, man.
Do you know role model wangu kwa Hype Man alikuwa anaitwa Guda.
Good
Good man.
Gudaman.
wa the, na mnafanyanga the exact unajua yeye huingia na dancers kwa stage.
Gudaman. Bro, Gudaman ni Hype Man.
But one of the best.
Watu wajeelewa tofauti ya Hype Man na MC na bado MC wa club. Bro, Ndamah Empire, mimi si MC wa club.
Oh,
Ule si saa zote mimi si huyo.
Ate tukunywe rent
Watu bro, mimi si watu.
tukunywe rent tutalala hapa.
Ati jamaa wa
Chiki chiki chiki. Ako wapi Hector? Hector ni hewa hizo.
Hector, oh.
ati sikia. Bro, kama kuna msee anafaa kuwa analipwa do mingi kwa club ni DJ.
Tuko na upcoming fulani hapa.
Because MC atagojea pombe, sigara.
Zima Wanaleta ongeza
Naweza wacha bila kung'ang'ana.
Bila kugagana.
zima tena.
Lakini
Lakini ati hawa wasichana ati venye nawapenda ni kama, alafu yote time nasikia DJ boom, DJ anafinya.
Vile nawapenda. Zima tena ni kama laana.
After hapo DJ anafikiria ngoma next, yeye anafikiria kucheza nayo nini tu hivyo tu.
Pulo pulo pulo.
Bro, kama wewe ni MC ama wewe ni hype man, kubaliane, mimi si MC, mimi ni hype man. Why?
so si MC Ndamah.
Hata MC Ndamah naekanga juu ndio ilianza nao kitambo, na hiyo ndio brand
Oh.
Oh, oh.
inasukuma. But to be honest with you, mimi ni hype man.
You are hype man. Wewe ni wa kuleta energy.
Namaanishaje? DJ Baka huko kwa machine, mimi niko na crowd.
Ehe.
Kuna watu waliniambiangaje Ndamah?
Na hiyo synchrony venye inaingianga.
Baby, hata nilikuwa
Back knows ni kwa mbele nikiongelea. Okay, acha nikwambie vile back kujuanga kitu nataka next.
anajua what to give you.
Naweza kuwa nasema ni aje hapa kuna Wajaka, kuna Wakikuyu, already ashajuaje tunaingia kwa tribes.
Ashaweka area. Wow.
Nikisema tu watu wangu wa Jakoya alo, ashajua nataka ngoma zinaambatana na zile vitu mnape.
Alo,
Baby girl, hizo vitu ushaelewa?
Kabisa.
So for example kuna Goodman.
Oh.
Goodman, show ya Goodman na Gogo ni tofauti.
Ni I,
Gogo ni hype man. Na bado Gogo ni MC. But Gogo knows how to sing along.
Anaweza zote.
how to mbaya sana kwanza.
He knows.
So there's someone actually who said you don't know how to sing along to more songs.
And the guy knows how to move the crowd.
Unafanyanga ku move out with the crowd how it goes.
Yeah. Acha nikujibu. Hype man. Hakuna mahali imeandikwa hype man. Wewe kwa qualified kwa hype man lazima uko unajua nyimbo zote. Borake crowd ina move.
Ina move. You good.
Na kuna vibe.
You good. To move.
Nimeitwa Ndamah Empire crowd mover. Na alisema sijui kuimba. Walisema sijui kuimba, nikakuja nikawaimbiaje? Okay, sasa nimewaimbia pombe sigara. Nimehubiri.
Pombe si.
Aya, nikasikia ati kuna mwingine alisema ati sijui ngoma nani imetoka ya Nairobi. Hii party ya BN sijui nini. Tulipatana Bongo, Mikocheni,
Tulipatana Bongo, Mikocheni.
Mikocheni kwa la barari.
niko zangu nalo pepo wa bahari.
Ati alinipita kama meli,
Ati alinipita kama meli, anayumba
Anayumba yumba
anayumbayumba akidondosha
yumba kidondosha
anatodosha
kishenzi.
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 Ati
Ati nini?
Oh, Mikocheni.
oh niko kamfuata utadhani
Hey!
Kamfuata ikadha ni zombi.
zombi, habari gani bona uko lonely,
Habari gani?
Jina?
jina ni gani?
Jinani gani?
Akasema Ndamah.
Akasema
Alafu akamwambia aje,
Nikamwambia aje, nikamwambia kwangu ni kwake,
aje ni kwake
ni mshike wapi?
nimshike wapi ndio nataka.
ndo aje.
Unaelewa?
Wa
Watangoja
Sana
sana.
wakidhani hatutachana,
Kumbe mimi naye tushaendana.
na ichapo siku na mchana,
na mchana
Yeah.
yeah.
yeyeye,
Yani na
Yani namaanisha
yani namaanisha kwamba ndio
maanisha kwamba
okay.
tushawana.
kali.
Nimehubiri ama nimeimba?
Hey!
He, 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 he. Yenye kwangu.
Aya, alafu nikimalizia, wasanii waachiwe ngoma yao.
Shaleta vibe kwa set, man.
Bro, unaelewa? Mimi ulipa kwa crowd, si kuimba. Hata naambianga director wangu Omosh, Omosh, hii mambo ya kuimba imba sitajibu hao watu.
Hapana.
Msanii anaenda studio kuimba. Mimi naenda ku hype.
Na mimi sitarudia hiyo kitu anafanya.
Ningetaka kuwa msanii ningeimba. Mimi ni hype man.
Hiyo wakati ningetaka kuwa ningeingia
Na kama unataka niimbe, nitaacha ku hype,
Ningetaka kukuwa msanii
studio.
nikaimbe.
angeimba.
Angeingia studio.
Ningeimba bro.
Bado anaimba.
Yeah.
Hey.
Very nice, very nice manze.
Nyinyi mko Machakos, wewe uko Macha, mnakonga Macha. Nauliza swali. Naonanga Macha sometimes mko Nairobi mnatembea sana but Macha naonanga sana.
Tunapiga.
Niambie msanii mmoja wa Machakos kwa lineup. Sasa hivi kuna kama festival kesho.
Kuna kama kesho.
Kabisa.
Niambie msanii mmoja wa Machakos wenye unajuanga au kwa stage.
Hiyo mbogi yote tunaijua ni wale wa kutoka utotoni.
Kwanza
Kati Voi, Ken wa Maria, Vucha Ungu.
Tuachane na kama festival kando. Tulikuwa na Smirnoff. Niambie msanii wa Machakos alikuwa kwa stage.
Smirnoff.
I think none.
Isipokuwa ma DJ.
Bado mnafikiria? Bado mnafikiria?
Hakuna, mimi hata sikuona.
Tulikuwa na DJ Teddy ni wa Machakos.
DJ
Big up DJ Ted.
Tulikuwa na DJ Back na tulikuwa na Ndamah.
Ashaingia kwa nyumba.
pia DJ Baka alipiga.
Kando. The other time tulikuwa na Betika. Kulikuwa na DJ Back.
Before hiyo
Kulikuwa na Ndamah.
Ndamah.
Malizia hapo. Tulikuwa Kamba Festival.
Kamba.
Kulikuwa na DJ Back, kulikuwa na Ndamah. Wewe tulia kidogo nikumalizie.
MC Ndamah. Ndamah.
Like unapata show kubwa zinakuja Macha au utakosa Ndamah ama DJ Back. Do you know why?
Why?
Back alinifunza kitu. Ndamah nisipata una compete na mtu yote Machakos.
Kabisa.
Level yako si ya Machakos.
It's me doing my thing.
Na mtu asiyekwambia uko chini. Bro, najua mimi uko na kichwa ngumu. Watu sema. Ukiona niko na kichwa ngumu, there's a reason bro. Bro, kuna time nilikuwa nimejiachilia sana. Ati Ndamah ni fala, Ndamah kuna mademu wengi.
Kabisa.
Nashtuka.
Unaingiza uoga, unaingiza
Nashtuka. Aya, Ndamah, watu believe mimi nakopa karao. Tuiteni Ndamah karao ashikwe.
kaka.
Nimeingia
Maji.
Maji.
Bro, ni kama nikajua okay, mshajua weakness point yangu ni hapa na hapa.
Toto is style.
Ni mademe. Sasa hao mademu nasema niko nao wengi. Sasa nitawaleta.
Walete kabisa.
Ndio maana sasa show zangu zinafanya nini? Zinajaa mademu. Ndamah na makarao au makarao kwanza nikafanya kwa marafiki zangu.
Madem. Waambie waingie kabisa.
Na uonji huko nje hauna kuonja au mademu, unajua ni wengi.
Kuonja onja. Kuonja nini? Ah ah.
We si unajua lazima
Alafu wewe ni mkuu,
Sasa
we.
so hata utapata wenye
zi.
Si unajua lazima ukula kule lunch huko
wanajifolisha kwako, so
Bro, mademu nakwambia,
nje, uguzaguze lunch sawa.
hawezi rudia chakula the same mwezi ishi, si ndio?
Hata wiki ni kubwa.
unajua demu yako anakusikia?
Yes.
Hata wiki ni kubwa.
Demu yake anamsikia huyo.
Una skip tu hivyo.
Demu yako anasikia.
Wangu aliniacha juu mimi nakuanga bloody fucking
Huyo nawabadilishanga kaa siku. Leo ni Monday, kesho ni Tuesday.
we mafi manze.
Kesho kutwa tuko Wednesday, kesho kutwa ni Thursday.
Tulikuwa tunaongelea hiyo sani ya Machakos. Ni sawa. The thing nakwambia competition na kupigana.
Competition.
Msee akiona asa wameanza hii shughuli yao. Hii yenyewe hapa vile mnapiga. Kuna wase wako place hivi Macha wamekaa. Hawataki bro.
Wanafikiria.
Hawataki.
Ah, si fiti.
Badala wase wacheki wenyewe wanaweza subscribe, wanaweza share hizo link zenyu ifikie wase wengine. Hawataki, wanawabonga.
Bana jo.
Bad.
Bro, mimi najua Machakos kuna DJ fulani anipendi, sitamtaja. Anipendi.
Ah, mi ningekuwa mi I call shit shit man.
Huyo DJ anipendi, lakini anajijua, lakini mimi mwenyewe ninampenda na nampeanga hadi mashows.
DJ nakupenda, nakupenda.
Anipendi. Huyo DJ fulani
Mwambie juu atajijua.
Acha kunichukia.
anipendi. Na si DJ moja, wako wawili wanapendana.
Acha kunichukia.
Kuna moja kwa mali job na kuna moja anapanga job na kuna mwingine anapendanga job na huko na job na anapendana kwa job.
Kwa
Kwa job.
Hawanipendi.
job.
Wow, that's a nice one.
Hawakupendi tu, lakini mimi nawapenda. Bro, mimi
We una ma
Wow.
nateteanga wasanii wa Machakos wote. But mjulizangaje venye mteteanga wase wapige shughuli.
J.
Haya, do you know tomorrow I'm performing Kamba Festival with 7 ladies, 5 boys.
Kama
Hiyo ni 12 dancers. Ile pesa kidogo mimi napewa bro, na share na hawa watoto wa wenyewe. Wewe mwenyewe ukipata show kwanza hata dancer wawili huwezi ita.
Uwezi.
Chuki bro, wana mnafahamu. Kwanza nyinyi mnafahamu ite wasanii wa Machakos wote mweke pamoja hivi, kukuwe na kitu moja. Kuna maboys wanajiita Tuinami na Tuinami brothers wawili. Wasi wako fiti ngoma. Wakajazi wako fiti. Kuna Kido. We have so many artists. We have so many talented DJs.
Sasa unaona sasa link tuko nayo kwako, tutakuwa tunachukua hapo.
Lakini DJ Ted, one of
Unajua DJ Teddy?
Teddy ni tribe mate.
our trimate, one of our best
Hadi anatokea.
Teddy si ako na academy yake?
trimate.
Yeah, Crafted Academy.
Crafted.
You know that young man? Bro, oh boy na DJ Back ndio wase unipia advice. Ndamah, don't do this and this. Na mtu mwingine ni mama mtoto wangu.
Ndamah hapa ueni vizuri.
Na kuna best yangu mkale nimemsahau na mkisi. Kuna boy wa Nyangechi. Una Nyangechi?
Robi, Robi.
Kuna Nyangechi, kuna Frank Mkale.
Frank ule akona ka KCA.
Unajua Frank? Alafu sasa kuna Charlie Collection.
Kuna Chali Chali.
Charlie Frank.
Bro, amjua ujiona sasa
Hey, tajiri kwa mtaa.
Kabal.
tunakanga pamoja.
Kabal.
Bro.
Sinaona unakaa na mbogi ya matajiri.
Tunaitanga the Kabal.
Okay.
Waita matajiri tu, maita
Matajiri tu.
Machakos Town.
matajiri.
Matajiri.
Machakos Town mwenye nani anauza nguo ziko fiti na kuna duka kubwa?
Chali Chali.
Good. Nani ako na sparkling car wash na place pool kubwa?
Robi Robi.
Tunaelewana?
Nyangechi.
Tunaelewana? Ni mkali mgani akipanga show wakali wanajaza?
Kwanza niliona unajaza show za wakali, unajaza aje show ya wakale?
Ni Frank, best yangu Frank.
Ojo, I expect ujaze show ya Wakikuyu, Wajaka.
Bro.
Wakamba.
Hiyo oh, Wakamba juu tuko Ukambani.
Akama na kwanga tu fiti, wakamba na wapoa.
Lakini
Na
Wakale Ukambani unajaza show ya Wakale.
okay, secret ni nini? Kana mse mnasaidiana. Frank ako na numbers.
Ako na numbers.
Nyangechi ako na do. Charlie ako na do. Ndamah niko na vibe.
Go up. Vibe.
Na niko na do zangu.
You bring the vibe.
So Ndamah leta vibe, Nyangechi leta pesa, Frank leta crowd, Charlie valisha watu.
The hyper. Let's talk one thing.
Tuunde kitu, tulipwe macha. That's how we work.
We cook.
Unaona?
That's what we cooking.
Yes.
Bro, na ukubali kama una do, kubali tu hauna.
Yes, you cook. Unatoka hapa, unaenda unabuy.
Mimi Nyangechi ananishinda do, sita wadanganya. Nyangechi ananishinda do.
Ukitikia una pesa unaacha.
Ananishinda do.
Unaitikia tu una pesa.
JC ananishinda. Charlie Collection anaweza kuwa ananishinda na mbali sana.
Chali kole.
Hata wewe na wewe unaweza kuwa mnanishinda. Lakini nitatumia, sikia, nitatumia akili zenyu nyi wote mwenye mko na pesa, nilete
Hapana, azi hapo hapa tuko chini yako, tuko chini yako. Usituweke juu.
Usituweke juu.
vibe.
Hatupatangi 150 we. Si bado
Si tuko kwa 5 10 tunachezea hapo comrade.
Sasa hata si mniwekea hata soda mama maji, simwambie mimi.
Sote tutaongea na Coca-Cola Company.
Juu hapa naona soda imeisha.
Watapanga 1 2 1 2 1 2.
Oh, lete hiyo tumbler.
Watu wako director hapo
Ah.
Atashughulikia.
washughulike hapo hivyo, mwambie kwa sawa.
Weka soda.
Yes, good. Wewe kwanza wewe nikuulize swali simple leo nili. Sije kuelewa fiti.
Mimi.
Huyu ukitaka kumuelewa ni mtu wa super.
Dancer, there's a time ulikuwa unafanya comedy.
Hebu.
Wewe na huyu, na Pinto.
Comedy it's our thing. As in, hata sasa tunafanyanga comedy. Ni venye saa tumetake a short period.
Or apart from this.
Apart from this,
Okay, na by the hebu niulize juu leo pia tunabonga tu, si ndio? Mkipata kampuni kama Image Connection, wase wanauza simu, vitu kama hizo, mnaweza wafanyia advert kwa before show yenyewe ianze?
We can talk of something.
Because I have so many brands zinaweza support pia shughuli songe.
Oh.
Yeah. Image Connection I believe, Chalina I believe, Spark I believe.
Image,
Kuna Urban Wheels. Hiyo Urban Wheels.
Urban Wheels by the way.
Huyo bosi mwenye anapenda gari Kenya mzima, dunia mzima.
Oh. So ni mtu supportive.
Urban Wheels, msee mfiti sana. Huyo msee anapenda magari.
Nimeona tu logo yake.
Naweza bonga na yeye hata kuja sukume mbele sana.
Wow.
Unaelewa?
Kabisa, na wakuja kwa podcast hata tubonge, tujue Redazone gani.
We have so many people. Yeah. Yeah.
Kutusupport, we are working on, but we are it's a ongoing.
Yeah. Because mu cheki show zenyu sana, nasikizanga zote, but there's something yenye sijisikia mkisema na ni fiti. Kama kuna ma sponsors wako pale, kuna Semara Hotel, kuna Chaka.
Sponsored by
We have so many big hotels. We have so many big clubs. Why don't you call these people, you come together, ma brands zao pale tusukume? Because one thing, ndio mjue niko serious, I'll make sure I talk to my boss Image.
Oh.
Mutua. Ambia Mutua ama boys wanafanya kazi safi.
Yo. Wanafanya kazi iko fiti.
Kazi safi yao tujue vile tunaweza fanya.
We can organize 1 2 1 2 1 2.
Tusukuma vijana. Charlie Collection kataa, Nyange Chase kataa.
Sasa Chali tunamjua in a personal level hata yani unaona.
Chase kataa. Na siku Charlie atakuja hapa, nita make sure kwanza amewavalisha nyinyi wote.
Charlie Cole,
Juu mimi ndiye ambassador huko.
Charlie Collection. Tunava hata saa hizi ni ambassador,
Atuvalishe
Yeah.
lakini venye saa like we are tunakuanga tu in the same wheel.
Hapana, the thing ni hapo kwa ambassador pia lazima tutengeneze do, eh?
Oh, hapo ndipo that's na nyinyi mnatengeneza do, lakini si tuko hapo chini.
kabisa.
Mtatengeneza.
Tuko hapo chini. Lakini tunajaribu tu.
Mko na manager, si ndio? Bas.
Kadrink kako ndo hako.
Sumala ni soda bro.
Kasoda tu kako. Ka Coca-Cola zero sugar kwanza.
Naambia mi pombe, sigara, mabangi.
Black currant.
Zero sugar.
Mimi na mimi hapa nakunywa.
Hata si maji. So ukaacha kuitwa Soldier ukaingia kwa my event.
Oh.
By the way, ulianzanga event yako ya kwanza, unaweza recall event ya kwanza yenye ulipiganga?
Aki ndadanganya. Siwezi kumbuka.
Huwezi kumbuka.
So
Lakini ni event gani yenye ushaienda ikakubamba tu zaidi yenye wewe umeorganize, you know, wewe ni MC hapo?
it's like ukato oh
Prince Indah.
Presinja.
Chocolate City.
Okay.
Ilijaa ikajaza pia Moments.
wow.
Club mbili zikajaa juu ziko nearby.
Ya pili ni Black and White, then Black and Yellow yangu na DJ Back Club Moments.
Nice.
Alafu ya tatu ni siku nili launch Lexed Exo nikajaza.
Lakeside Exo. Hata kidogo tuko nafikiria itaenda hivi.
Na ndio ilikuwa na sales mingi.
Unajua wewe ulianzisha ikiwa hivi. So tulikuwa nafikiria itaenda hivi kabla ya kwenda chini iende tu ikiwa imeendelea hivi juu juu. Ulianza una high note ilikuwa mbaya sana.
Lexed iko fiti, ni venye sasa watafute tu management. Ile advice za pia Lexed, ile poa Lexed club fiti.
Management iko poa.
Na mwenyewe club ni msi ako na roho safi. Hata wasa wanafanya kazi hapo kwa fiti. Ni ile tu sasa
Management hapa na pale.
management waishikilie tu fiti.
Oh, by the way, juu management
Jo club ndio inakaa fiti, buda alafu
club iko
Ameinvest.
huyo mzee ni mfiti.
fiti.
Alafu bibi yake mama ni mfiti.
Alafu mnajua hadi mama.
Club bibi ya boss wangu na wajua, na kijana yake anaitwa Tony ako majuu.
Oh. Kuna bibi na kuna mama.
Marafiki zangu. Lexed iko fiti sana. Kumanage tu kidogo, to change ina ini.
Kwanza inakuanga kubwa vizuri zinaweza toshea wasi na
Spacious.
Yeah.
tukae tuko fiti bado bila kusukumana sukumana hapa na pale. Lakini sasa the management sijui kama ni marketing ama it's about sijui nini wamekosea hapo. Sijui kuna kitu wanakosa,
Hapo watajipanga.
Watakaa chini wabonge juu hatuwezi ingilia huko si kwetu.
kuna kitu wanajikosa. By the mambo ya biashara nao ni ngumu.
Inakuanga deadly. So nayo ile event yenye ushaipiga ukasikia, wa Mungu wangu jameni, what is this?
What is this?
Ni wewe, barman, waiter na
Mungu kwani shetani kwani umeniwekea multibet?
Ingine tulipiganga na back, lakini sitasema ni wapi.
DJ. Same.
Tulipiganga na back mahali.
Mkajipata wawili.
We. Baka akaniambiaje? We bro, fanya aje? We, cheki, si tumepata fare.
Tuko fiti.
Hebu jiulize kama ulipo ile deko huko juu, alafu ile bro, hakuna show nitaifanya tena. Show naambiwa ya sales.
Tumepata fare.
Ushiona umejaza club, lakini kesho unaambiwa mliuza 10K.
Oh.
Aje.
Kumbe mliuza hata so mbili ama so tatu ama mita, lakini kwanza wanatoa zile zao.
Aje na tulijaza klabu.
Bro, nishafanya show na back mahali sitapataja. Tunauza hata mita, lakini pale kwa nini wana change, tunapewa percentage yetu. Ukiona siku hizi sipigangi show mahali, niliwacha.
15K tuliuza 15.
Sijawacha atujui nachukia wasee. Ni juu siku hizi sitaki biashara za percentage.
Story ya percentages.
Utake.
You pay me 50 G's kwa ni Machakos, uko Machakos town ni 50 G's per club. 50 G's. Sio chukua chini ya 50 G's.
Wow.
Bro, Machakos 50
Ama hakuna kuongea.
Hakuna
G's.
Unajua kuna negotiations bana.
kunegotiate. No, it's non-negotiable.
Nasemaje?
Hii ni kaa
Na nikiwa na 20 na
50 G's.
zi hii ni supermarket unaenda kubargain.
nakutambua, unaona I'm a friend, sitaki kuendea MC mwingine.
Supermarket unaenda kubargain.
We sikia kwanza.
We, unga ni 170.
50 bro.
Biashara ni kubonga.
Unga ni 170.
We si kiziwi, sikia
Ni ununue
Alafu
kwanza.
unga ama ulale njaa.
wasiosema ati mimi udanganyana ati Ndama alipangi 50 clubs. I can show you, niko na evidence pale. Nikiongea na boss niambia eka chwana, neka chwana. Naweza kuonyesha hata receipt ni ya juzi. Ndio zimeingia. Like mimi ni chwan and I know why.
So hakuna negotiating.
Club za Machakos inaweza lipa msanii yoyote chwan. Shida ni venye unajibeba.
Oh, ni pale umefikisha brand yako.
Oh.
Bro, wewe kama ni DJ unaitisha 2500.
Wanaitisha 25.
MC unalipwa per night kufanya club 3000, sijui 35 ama 1500. Bro.
Si I thought wanalipwa per night.
Hapana. Okay, kama ni macha, hata kama ni msanii MC anajifunza jifunza, I think inafaa kwa at least 10 Gs and above. Inaweza msaidia mahali, si ndio?
Oh.
Yeah, sure.
Lakini less than 10 Gs bro aje.
Ah, itakuwa ngori. Uongo mtu wangu.
Hey, industry nao, hey, industry kumbe inakuwa imefika hapo.
Uongo.
Nilikuwa fikiria hii mambo ni tunakuja tuna negotiate.
Hapana.
Bebe, kuna kufikiria.
Hakuna kunego na manager.
Kuna hiyo.
You know, I can have a gig. Wacha kwanza ni explain nini scenario yangu na kutambua huu ni Ndama, lakini sina ka 50, unaona? But nakutambua na niko na gig fulani.
Uko na ngapi? Uko na ngapi?
Niko na ka 30 ama ka 25.
Ah.
Ah, but we
Si unaona?
Good.
appreciate talent.
Ah, we nyamaza.
Acha nimependa.
We ni Ndamah Empire, nyamaza.
We appreciate creative.
Nitakaa chini nijiulizaje? Nice. Nitakaa chini nijiulize, mulipishanga chwan. But two boys ako na 30 ama 20, nataka nikamsupport.
Nikiitikia vati.
Nitakaa chini nifikirie kwa show zangu, kwa shughuli zangu, unanisupportingi aje?
Anatokeaga. Anatokeaga.
Bro, kama shughuli zangu unisupportingi.
Oh. Ujaini.
Do you know why leo nimekuja kwa hii shughuli?
Ah, hiyo ikae.
Show zangu new come.
Mbaya sana.
Na mnanisupport.
Kabisa.
Na mkujangi wawili ama watatu,
Mbaya.
Mbogi.
mnakuja na mbogi yenu yote.
Trimates wote.
Tribe 18 yote.
Ukiniita, I will come. But bro, kama haujawahi kuja shughuli zangu, bro, sitakudanganya.
Ah, support for support ifai.
Itakuwa ngori.
Unioni.
Ayuko.
So si umeona kuna compromise. There's always a compromise in business. It depends with how I associate with you and how you associate with me.
Ifuja fika chwani usiniongeleshe. Chwani tuongee.
Hata hufai kuongea, ni manager anafaa kuongea
Chwani biashara.
Si ndio hiyo manager?
ndo semange, mimi sikukataa bro. Kama manager alikataa, siwezi ingilia job ya.
Mimi ni manager. Story ya manager ni yake.
Lakini ukitaja a certain amount, unajua kuna a certain amount inaweza ni convince na kuna a certain amount unaweza taja nisikie kama unanibeba ufala.
Ufala.
Kuna pesa unaweza nitajia like I'm like kwa nini unanipatia hizi 5K
True.
Okay.
na nimezoea kulipisha 50.
Bro, wewe ni DJ umepewa 2500 ama wewe ni MC umepewa 1500 ama 2000 kwa club. Ama acha nikuongezee kidogo. Wewe ni MC umepewa 5K.
Hadi ushamuongezea.
Hebu kwa club, si ndio? Si ndio?
Amepewa 5.
5K kwa club. Umekaa na dem. Juu ni ngumu sana MC kwenda show bila dem.
Bila
Ama hata kama ajenda bila dem, lazima atapata kadem hapo.
kadem.
Akabaie.
Hata asibai vitu mingi. Bia ngapi?
2.
Anataka food. After amemaliza kuna kitu nataka. Na atahitaji fare, si ndio? Hiyo ndio imebaki ngapi?
Aha.
Uko na mkoro. Maybe uko na mtoi. Kuna doa hapo?
Kwa pesa yote ushaicha kwanza, half of the part ushaiacha hapo kwanza, pale umelipwa tu.
Hakuna.
Hii ingine ndio unabeba nyumbani.
Hakuna. Kweli, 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 kweli kabisa.
Hivyo tu history ya wase like unaleta DJ kwa klabu, mnaongea, unampatia like mnaongea in such percentage inakuwa kwa shares. Venye klabu itauza leo na kupatia 10% ama nakupatia 5% plus ile saa commission ya 20. Na kulipa 20, then sales zikikuja nitakulipa 30.
Zo work pia, lakini sima kwamba kuoshwa tu.
Ni kuoshwa tu.
Hapo ni kuoshwa.
Most of them ni
Yaani in
Kwa mwosho mmoja.
kuoshwa.
short ni kuosha tu.
Ni shughuli safi. Kwani utajuaje wameuza pesa ngapi?
Kuosha.
Utajuaje?
Kuosha bro.
Hiyo nao ni ngori.
Who are you? Kabisa, hapo unanyoroshwa vizuri,
Si unaweka tu certain.
Alafu ikiwe
unanyoroshwa.
Ehe.
ni kampuni fulani yenye hata hazina receipt. Ama zile zinaandikanga hapo unatuma do kwa send money.
Kwisha. Haiwezi. Hapo haiwezi toboa.
Bro.
Kutoboa ni ngumu.
Meri hapa utoboi.
Unaona Kioko, Nicholas Kioko.
Nicholas Kioko, oh, wako na
Na Ricky B.
Yeah, na Ricky B.
Ricky B.
Eh?
Ricky B anafaa kuja kwa pod next week by the way.
One of the big tuko na episode 42.
Hata wa support. Bro, kuna Ricky B na kuna Kioko.
Kioko.
Bro, hawa say, hawa wawili. Muta mwana wangezaliwa Machakos town.
Kwani si wakazi, si wazaliwa huku?
Wange yani, moja ni Kitui, moja ni Makueni.
Ni Wakamba.
But I think nani no, Ricky B ni kani wa Machakos.
Ricky B ndio Makueni. I think.
No, Ricky B ni wa Makueni. Ni shembe akakuwa Makueni.
Makueni.
Kioko sijajua. Kioko pia ni kani Makueni ama Machakos. I don't know. But hata kani wa Machakos Kioko angekuwa hapa town. Na gavana
Angekuwa anafanya.
Oh,
Wavinya hata ampe tu chance akina Ricky B watu kama hao. Bro, macha iko imeamuka.
Hey manze, creatives. Creatives
Aya, msanii
Hawa
wangekuwa mbali.
mwingine, una Masekete, unajua Masekete?
se hu advertise.
Unajua Masekete?
Masekete, nimemwona kwa show za
Mwenye umemwona hapa. Bro, huyo boy wasodhenenga naongea mingi kiujinga.
Lakini yeye uyap sana kweli kabisa.
Masekete upigania bro,
Si anaongeanga sana.
Yeye uyap.
wasiopigania hii Machakos iinuke. Kuna jamaa anaitwa Edward.
Eta.
Eta, kuna Culture Jemo.
Eta.
Culture Jemo, Edward. Nani mwingine? Kuna Demato Lilo, Mama Love. Kuna kina Twinami.
Mama Love.
Mama.
Kuna seo try tufanyie kitu inuke. But Shida inakuanga hapa. Kwanza county government. Leo naongea na mother, mimi napenda mama. Bro, mimi nishitumianga hata nani Charlie mtoto wa Vinya.
Mama.
Audio kwa WhatsApp. Boss ni aje? Hii People's Park nataka mtupatie kama Machakos Creatives.
Uko fresh.
Tuweke tu speaker venye mtu alikuwa ameweka kitambo na msitulipe.
Tutengeneze staff yetu. Then tufanye kitu yetu.
Tunajua venye tutatengeneza huo. Tutatengeneza udo zetu. Bro, Charlie ni kijana poa, aliniambia Ndama fiti. I'll make sure everything ina work.
I'll organize.
Charlie ni mtoto wa Wavinya.
Charlie wa Vinya ni mtoto wa Charlie ni mtoto wa Vinya.
Kuna time fulani
Hata time na Kamba Festival ya Uhuru Gardens. Bro, alinipiganga do ni buy uniform at support.
Hiyo pande ingine.
So Charlie ni ule msipia anaangalianga.
Damn.
kuna time fulani tukibonga ushainionyesha venye amekuseta,
Hey.
Alineka fit. Kwa nini Charlie na mama governor hawezi kataa kukupea, wanaangalianga huyu mwenye anaitisha
alikutumia do.
Ni nani?
ako aje?
Amesaidia hii county aje?
Anasaidia aje? Juu hata mimi ndio nakwambia hata mimi bro naangalianga nikikupea unanisaidiaje? Mama si lazima kupatia ndio mpatie, but governor anampenda kitu moja, ukiitisha na kupatianga. Lakini pia mtu choka.
Pia mtu huchoka kabisa.
Pia mtu choka. Nakupea leo, kesho kesho na ufanye kitu ya maana zi. Sasa hii kuna vuka mwaka inakaa, si ndio?
Haiwezi.
Najua tu mama atapanga kitu.
Oh, kwanza ulifanya hiyo ingine mbaya sana.
Mama alivuka mwaka, mama ameweka. Kuna Wavinya Cup. Mama anapeananga mita.
Hey, inakuanga mita.
Number 1, number 1, 1 million, number 2, 500 Gs.
Najuanga tu kuna Wavinya Cup.
Number 3 ni kama tuchwane. Na bado huko mtaani bali game ilianzia mama anapeana do. Ndio nimekuambia chunga sana ukisema
Kade.
Ni kweli.
afanyi kazi.
Lakini mama anafaa afanye kazi hapa town.
Town. Oh, nitaongea naye.
Tumuone. Ama anangoja mwaka ya mwisho afanye town.
Nitaongea naye. Ah, mama nitaongea naye.
Unajua labda anafanya huko then afinish
Strategy mtu wangu, we si
Mama ako sawa.
hapa hapa town.
politician.
Juu huko nje najua if ako na votes, ako na votes huko nje.
Ah, mama ako sawa.
Lakini ikifika hapa mtaa, wasee hawamtambui. Wasee wanasema nini ziko nini hapa na pale, hapa na pale.
Ah, hey. Bro, bro, bro. Hakuna politician wangatambuliki. Ukiwaweka fiti wanakutambua.
Na but wanakutambua.
Kidogo kidogo wakisikia njaa tena wanakutoka.
Kabisa.
Wacha na politics. Mimi ndio kitu moja. Wacheni na politics. But ukitoa mboka, piga mboka, enda home.
Piga mboka.
But politics kando.
Kabisa.
It's a dirty
Lakini
Kabisa.
game.
nimesema I will only judge any politician after 5 years.
Kabisa.
Ikisha.
Kabisa.
5 imeishia hapa. Hapa ndipo
Hebu
Hapo.
tunakuangalilia. Nini umefanya?
nikuulize tu swali iko out of topic. We ungekuwa we CMC, ungekuwa we si hype man, ungekuwa unafanya nini?
Angekuwa MCA.
Nikujibu kweli, juu sipendi kudanganyana. Aki sijui.
Ah, mi najua.
Acha hebu jibu.
Labda ungekuwa Pedi Kavemboni.
Si ng'ombe utakuwa paid aje na uvutaji bangi. Bro, hizo vitu mimi siwezi vuta.
Sa ingekuwa juu ya kukaa mtaa sana, juu ya kukaa mtaa sana.
Ai, usikii kuna pedi mwingine najua mwenye hakuwa anavuta. Big up, acha nisimseme.
Hey, haguzi stock yake.
Alikuwa
Bro, hebu nikuulize, msee akivuta hiyo kitu.
Hapana, no.
hakuna pedi walai, kuna pedi najua na hakuwa anavuta.
Hii nao tunafaa tukatae. Ufai kukua pedi fuguzi stock yako.
We, mtu akivuta hiyo kitu asikiangi kichwa inakaa italipuka.
Saa mi usijui, mi
Inakuanga hivyo, lakini sasa
Na pombe.
sijaivuta hata mimi.
inabidi ujifungie kwa nyumba isilipuke.
Like unakunywa tu pombe, wewe unajua tu hii pombe itakuchoma, inakuchoma, unakunywa tu. Hey bro, acheni kae na Del Monte yangu.
Si unakunywa.
Pombe ni kali, lakini tunaendelea kuikunywa kabisa na ni kali.
Acheni kae na Del Monte yangu.
Ai, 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 ai.
I think ile design ya kuenganga after like effect za after umeitumia, those are the more important.
Kuna
Acha kuangalia inakusaidia na nini. We angalia after umetumia uko aje.
bas,
So unataka kuniambia nika
That's the point.
Unajua mbona pombe inakuanga kali lakini kila mtu anapenda?
Kila mtu anapenda. Juu tukikunywa kila kitu hushuka, like unasikia uko stress free, like kila kitu inarudi zero.
Yes, it's because
Now
hata huwezi kumbuka kama uko na mtoi nyumbani. Kwanza hizo za mtoi unalewa zote.
na si fiti we.
Si unakumbuka venye mnatuambianga tulewe hadi fare hata tutalala kwa
We utasahau mtoi.
So we nyinyi mko fiti na nini?
club.
Na hiyo pombe inawapeleka poa na bangi?
Nani amesema ita mimi I don't drink.
Zi, no, hatujasema hivyo. No.
Si,
Me I drink.
Mi siko baya bro.
wanajua. Wanajua I don't do that.
Mi nakunywanga, lakini mi nakunywanga ni ya kuonjaonja hapa na pale occasionally.
Nakunywanga maji Schweppes.
So sinanga mambo. Lakini kikunywa nasikianga niko fit tu, like sinanga stress. Mambo mingi nasaungi mambo mingi.
Kabisa.
Okay, nda try basi nda try kidogo nione kama
You should try.
We kunywa wewe.
Imagine.
nikunywe wine.
Unataka, lakini unatupima we.
Wine wine ya super. Au usijaribu wine.
Ah bro, okay, in short si pombe na sitaki bro. Hata mzee aliniambianga nisiwahi.
Lakini kama anatupima, hawezi kuwa hype man hivyo
So imagine, hata ndo nilikuwa nataka kumwambia, imagine sasa ako hype man, ako hype man na ako like ako zero.
na ukose kuonja. Una hype.
Najua ukifikisha 90 unaweza hype mbaya sana.
Sikunywangi hizo vitu. Acha nitumie maji yangu, Del Monte yangu safi.
Bas. Ka energy drink na ka glucose pia.
Yeah. Hivyo tu bro. Hivyo tu.
Kabisa, kabisa. So shughuli yenye unataka kupiga next ama maplans zako za Unajua mwaka inaenda kuisha, unaweza kuwa na shughuli ama maplans za long time zenye unapiga. Muziki utaendeleza, utaachana nayo, hype man utaconcentrate nayo ama
Muziki nayo unless nifanye collab na mtu juu mimi hakuna siku na record ngoma niko YouTube yangu.
ikuwe solo.
Director, director, director.
Muziki nimeacha wase, ndio maana nimesema as an MC and as an hype man, kama msanii ni kuimba, acha msanii aimbe. Kama MC ni kuimba, acha MC.
Ako acha ivishe hii.
Hype man acha bebe crowd. Usinipe kazi ya kuimba. Ukitaka niimbe ende chukua si try bro, mimi naimba.
Lakini una try eh? Kabisa.
Saa zingine, okay, let me tell you something.
It's a talent in him.
The moment nitaanza kuimba imba kwa ngoma, nitakuwa nafanya kama Gogo. Nikianza kuanza kuimba imba kwa ngoma, nafanana na mse fulani. Sometimes I want to be unique. I just want to be me.
You wanna be Ndamah, yeah.
Kabisa.
Well, I just want to be me, bro.
You don't wanna idolize.
Unaelewa? Ati ukiona mse anafanana bro. Okay, so siko
Hapana.
Haiwezi.
baya.
Si copycat.
Zi. Mi acha tu nifanye ile yangu.
I wanna do my thing.
These guys are real, you see, just do you, do
Let me just do.
Unajua
Acha nifanye tu yangu.
whatever you want.
hakuna kitu mbaya kaa doing your thing. Juu it's a new thing you are trying. Na ujue a new thing si lazima ibambe wasee.
Kinaweza kuramba.
Hapana, inaweza
Kinaweza kuramba.
Unaona Toxic, unaona MC Toxic.
kubamba peke yako.
Ukisikiza Toxic na usikize Gogo ni watu wawili tofauti. Ukisikiza Gudaman na maybe mse fulani tofauti, Ndama tofauti.
Ni wasee wawili tofauti.
Napenda hicho. Ndio nikikaa chini nasikiza Gogo, hii vibe ya Gogo inanibamba jo. Gogo pia akikaa pale anasema, hebu nisikize Ndama, hii vibe ya Ndama jo inanibamba. Basi sasa nikifanya kitu yenye anafanya, nani nataka mkusupport mwingine?
Inanibamba. Hakuna.
Iko tu hivyo.
Itakuwa ngori.
Mtakuwa mnafanya tu the repetition wini.
Yeah, me I think iko tu hivyo.
Na hatutaki repetition in this industry saa hii.
Yeah.
Manze.
But I hope kazi nayo inawapeleka fiti. Si ndio? Wasi wana subscribe, wasi wana support.
Wase wanaendelea kusubscribe tu mdogo mdogo.
Sai tuko ngapi?
Wanaendelea. Ai. Nika wamesimama pahali wako.
Wanaendelea. Wanaendelea.
Nauliza ndio, nataka watu wangu wamwagike hapo.
Oh, nataka kutetea watu wako. Watu wako kwanza ni marili.
Wakuje.
Mbaya sana.
Cheki, Team Ndamah Empire maze, making sure kwanza ama vijana mmewa support.
Real supporters.
Tribe 18 podcast.
Yeah, to subscribe pale na tushare hii link. Kwanza kama unapenda MC Ndamah Empire, chukua hii link, ushare, ushare, ushare. Tunaelewana? Kama unapenda kitu hapo boys wanafanya, the only way to support these guys ni kuchukua link yao, una share na first make sure ume subscribe. Number 2, kama uko na brand yako na unataka kufanya marketing, piga support kama vijana ikae fiti. Mimi nimekwambia I'm going to talk to Charlie Collection because I'm the ambassador there. I'll talk to Image Connection. Nataka mpigize mashughuli manini mabrands natokea hapa chini.
Wewe ndo ambassador huko kwa Charlie Collection. Mimi nataka tu jumper.
Bro. Wewe ni kiatu. Hii kiatu kwanza leo nimebaiwa. Hii sijabai bro, hii nimebaiwa na jamaa anajiita Urban Wheels.
Unavaa mpya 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 mpya.
Hii ni mpya ndio inaenda kukanyanga moment saa hii. Jersey edition naenda hapo saa hii saa hii. Hii ni mpya nimebaiwa.
Kabisa.
Bro, be real.
Be real.
Nimebaiwa na Urban Wheels.
Kabisa. Collection hata mimi nimebuy. Oh, sorry. Sorry. Zi tulikuwa kwa
Wewe uko na four wheel Mitsubishi food.
Na unacheki hii ya 80K. 80K.
8K.
80 Gs.
Uko na 8K kwa shingo.
Wacha
Yo, wadau,
80 Gs.
we Ndama utoke hapa.
wadau. Wadau hapa.
Hii ni 80 Gs. No, si 1 million, 80 Gs. Najiongelea Sunday niliumia sana.
Mnavaa 8 Gs kwa shingo.
Sunday iliniumiza.
So wacha tuke drip check, drip check 1 2 1 2, tuanze juu. Manze ka style hapo hivyo umekapiga ka style pale ka nuts.
Nuts, Machakos Town, wasango wa nuts.
Bana, nashangaa siku nyingine tumepatana wewe hivi na siku nyingine tunapatana hivi.
Damn.
Ala, mambo ni gani?
Marada ni gani?
Hiyo ni kazi ya nani?
Mambo ni which which.
Alafu bro cheki, unajua tufanyaje? Niko na story mingi nataka niwapatie. Najua leo tuko na show. Nafaa niambia wase kitu. Sijua pia story yangu venye demu yangu wa kwanza nilimpiga vitu kwa nini kwa kiwanja Ulimpigia kwa kiwanja?
Bu ambie. Kwa kiwanja ya?
Kwa kiwanja ya futa. Sijai kuambia venye nishaichukua.
No, wait.
Niko na story. What?
Kiwanja ya futa katikati ama ulikuwa uko mwisho mwisho?
Si next sasa nitawapia story. Hapo ndo kuna kitu.
Kabisa, lazima tukualike tena.
Sijai kuambia venye nishai we.
Huyu atakuwa Green Lodge.
Huwa kwa Green Logic.
Ilikuwa Dry Lodge.
Mimi niko fiti.
Kwa uwanja.
Kwa uwanja ni ground lodging, man.
Ai, ilikuwa noma.
Must be nice, must be nice,
Your
Nyinyi ndio mnafanya vitu
man.
story is for another day.
nataka kufanya in future.
Episode nice, nice.
Yeah, I'll come.
Pipi, tukimalizia unataka kusema?
Nitakuja.
Sina la kusema leo. Leo nimechill nayo. Leo niko na MC, sina mambo za kusema. Nimeachia mambo zote Empire.
Jo, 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 tukiwa na Empire mambo tu ni vibes and vibes on inshallah, man.
Yeah, good vibes.
Check, check, check. Your last words.
Mazee, I love you so much. Waswana support. Na naweza waambia kitu tu moja. Tupende God. Penda tu God.
Kabisa.
Ukishapenda God, hizo zingine mwachie.
Usianze kwa gospel uende kwa hiyo ingine.
Nawapenda sana. Kama kuna mtu nilikosea, mazee ni forgive.
Usikue Willy Paul.
Na kama kuna mtu nimekosea mahali pia, kama sijarara, kama najua, ni forgive me. I love you so much. Ndamah Empire anytime, any day.
The baddest in town. Hello.
Alo.
Hello.
Mi if umenikosea mi usishinde.
Empire.
Mi if umenikosea nikosee tu.
Empire.
Mi we are meant for beef. Mi hatuwezi, huwezi nisumbua afu tukue ati marafiki tena, hapana.
Kwani ni kesho?
Ukinikosea tunakoseana.
Manze. It has been me, your game cultures, alongside Ndamah Empire on the set today, alongside PV Comedy. Till next time, stay wild, stay stoked. Top Shotta. RIP Baba.
Ah! Kwani hujakumbuka hiyo tukiwa katikati?